Hebu sikiliza, hebu sikiliza Fadha. Huyu anayeimba ni mwanamme, kwa hiyo na mimi napita mule mule.
Ni mwanamme, kwa hiyo lazima tuuze kiumeume.
Ndo nakwambia unajua kuigiza sauti ya kiume.
Hapo sawa.
Hauna ogopa kwa chumbani watu wajui nani nani yumo chumbani.
Makubwa mapya.
Wengine alhamdulillah amejaliwa sauti.
Umeanza kupambazuka
Unaweza kaingia chumbani mama anaongea ukasema huyu baba. Wapo wamejaliwa sauti zile.
Hatari kweli kweli, wapi na wapi?
Fadha, hii nyimbo na huko tena wapi na wapi? Au ndio umeamka hivyo leo?
Hiyo nyimbo inaitwa Huna Muamana.
Mtu wa tamaa.
Nenda.
Haja sina tele,
Haja sina.
Tele wamejaa
wamejaa
Nenda
babu
kwa foleni.
utakako mwana.
we.
Wapo kwa mafungu, unachagua tu.
Wameomba kwa vitabu babu we, usishughulishe
Una muamana.
Tunafanyiwa fanyiwa mpaka mtu anachoka.
miewe.
Chapuo hatari, una muamana, mkono wa dhahabu leo umeanza hivyo, sijui mwenyewe, maana wakati mwingine hizi nyimbo huwa na sababu.
Chapuo. Mhm.
Nyingine huwa anaambiwa huko, Fadha, weka kitu hiki, lakini
Wengine anasimamishwa njiani huko.
Siambiwe na mtu yote ninavyoamka tu.
unavyoamka tu. Kwa leo umeamka hivi, hana muamana,
Okay.
Kabisa.
Mtu wa tamaa.
naende zake huko.
Hii utakuwa umebadilisha jina. Hii nyimbo inaitwa Huna Muamana.
Sasa si ndo nasema hana muamana?
Hatari.
Wewe utakuwa umebadilisha jina.
Yaani anavyotaka yeye fadha useme
Haya
Hii nyimbo inaitwa Huna Muamana.
huna muamana.
haya, huna muamana.
Kwa sababu ukisema hana muamana mwingine atataka kudownload huko.
Ataitafuta, haipo hiyo.
Ataandika hana muamana, kumbe huna muamana.
Atapata mwingine, atapata movie.
Kwa hiyo huna muamana,
Mtu wa tamaa.
Huna Muamana.
tele wamejaa, nenda haja sina, nenda utakako.
Nenda kabisa.
Mwana kwenda.
Hiyo nyimbo nyingine.
Jamani, Chapuo tumeamka hivyo, tunaamini kwamba uko vizuri kabisa hapo ulipo. Kwa yule ambaye kidogo leo hayuko sawa, basi tunamwomba Mwenyezi Mungu amjalie afya njema.
Amin.
Amina.
Kwa wale ambao kidogo hali zao za hapa na pale, hali ya hewa hiyo imewapata, lakini wote tunawaombea Mwenyezi Mungu awajalie afya njema.
Amin.
Sisi tupo hapa kama kawaida yetu, tunalisongesha spidi
Amina rabbil alamina.
Amin.
zetu 120. Jamani, hii Amina tena imekuwa shida. Fadha bwana, haya ndio umeamka hivyo.
Ndo mudi yake.
Maana yeye anasema anapoamka yeye ndio hivyo hivyo. Sawa bwana, 4 kamili hadi pale saa 6 kamili ndio tamati ya kipindi cha Chapuo, na kama kawaida yetu vipengele vyote utavipata. Tunaanza na mikasa Uswahilini, lakini huwa tunaingia kwenye ipi kale, mkono wa dhahabu upo pale, utafanya maajabu kabisa, na leo amependeza kweli kweli.
Kabisa.
Kila nikitaka kuyasoma hayo maandishi naona kama ameanzia kushoto kwenda kulia, yani yananichanganya kidogo.
Wewe tuende mbele, achana naye.
Kwa hiyo nitafanya maarifa ni ameficha. Ananionyesha mabrengi ya mpete.
Lakini Amina, tangu Jumatatu, yani wiki hii mashallahu.
Akapelo.
Sifa yake apewe. Wiki hii tangu Jumatatu ungemwona Jumatatu Amina.
Father bwana.
Hey.
Amemaliza kabati.
Yaani kila siku inamshinda mwenziwe.
Sizungumze sana mwenyewe, mara anasema yeye ni mume wa mtu hataki kusifiwa.
Basi hai.
Jamani, dakika ni ya 11 tokea ilivyotimia saa 4
Hey.
Kwa limekuchoma hilo, unalo mpaka leo.
kamili za asubuhi.
Hatari.
Ache bana.
Chapuo. Chapuo.
Chapuo hapo.
Nafikiri ushasahau, kumbe unalo.
Tumesema hatusifiani humu ndani sasa.
Lazima tusifiane.
Tupo kazini.
Tupo kazini hapa.
Tupo kazini.
Sasa ile siku nyingine unaonizuia.
Sio ulisema wewe maruhusa. Sio ulisema wewe kama kwa hapa tupo kazini. Kwani tusisifiane?
Haya basi nitakusifu.
Mimi nakusifu na wewe nisifu.
Haya, asante.
Tusifiane.
Umependeza sana.
Mashallah. Kaanza mke wangu kunisifu.
Haya bwana jamani.
Wajibu wake, wajibu wake.
Sasa hiyo sio kukusifu, yeye kukupangilizia hivyo vitu.
Na kunisifu pia. Unajua vizuri unatakiwa kabisa kwamba hata wewe unapotoka shemeji akusifu.
Naam.
Kwa sababu gani? Achukue ile nafasi kabla ya mwingine.
Inapendeza.
Pindipo ukitoka wewe hajatenda hiyo haki, ukisifiwa nje labda utajisikiaje?
Utajisikia vibaya sana.
Utajisikia vibaya.
Umenifahamu? Lakini kama mume katoka nje, mume wangu nenda salama kazini, umependeza, Mungu akujalie uende salama urudi salama.
Umependeza. Mashallah.
Yale maneno matamu unaondoka nayo nyumbani huko, atakaye kuja umependeza, kaambia kanisifu mpenzi wangu.
Kawaida.
Lakini wewe unaondoka sehemu hata mpenzi wako kumsifu amependeza, mtu umeshindwa, natoka nenda. Umenifahamu? Unatakiwa maneno matamu.
Muhimu
Hatari.
Unaondoka nyumbani maneno matamu yanakupa nguvu, unafika sehemu unakuwa na nguvu.
sana.
Na ndio maana huwa wanachangamka kweli kweli.
Kweli.
Mimi leo mke wangu kanisifu sana. Mume wangu umependeza sana.
Haya, tumpe hongera.
Natamani hata kwa kazini usiende.
Tena hapo yamezidi.
Hatari.
Haya bwana.
Kwa hiyo wewe kama baba hajakusifu,
Nimesifiwa. Mimi kila nikija hapa ninasifiwa.
hebu niangalie macho yako.
Kusifiwa muhimu
Niangalie
Si haya macho.
sana. Macho yanaongea.
Haya macho. Ama
uko tayari?
Macho yanaongea.
haya. Niatoe yote. Niatoe yote. Mimi kila siku nasifiwa. Father, vipi una wasiwasi na mimi?
Labda mtoto. Siku hizi wenye watoto kwenye
Ukiingia
Father.
nyumba, baba anasahau kumsifu mkeo wakati mwingine kuliko mtoto. Mama umependeza, naye tena baba tena.
Kweli.
Mke wangu umependeza.
Mke wangu umependeza. Wanawakumbusha pia. Lakini nyie kawaida yenu msifiwe nyie tu. Jamani tuache haya. Maana Father usije ukaleta mada nyingine hapa. Tuna mada yetu leo Swahilini.
Kweli.
Jamani sisi tunawakaribisha sana, karibu karibie kwenye Chapuo. Hivi sasa lipo uwanjani, lipo barabarani, lipo kila sehemu, mitaani, majirani, huko kote sisi tunapiga huko. Sisi tunakwambia karibu. Tumezima zote, tumewasha moja tu, Chapuo ZBC. Tunapatikana kupitia mitandao ya kijamii, unaandika tu ZBC Live Chapuo. Tarehe ya leo si unatupata. YouTube tunapatikana, Insta kote tunapatikana huko, si ndio? Lakini kula chuma, tunaweza pia tukakusukuma ukapitia mlango wa nyuma huko.
Ikikuuma kula chuma, tafuna chuma.
Basi, kwisha habari.
Kabisa kabisa. Kupitia ZBC TV tunapatikana live, lakini radio tunapatikana. Kwa hiyo hakuna sababu wewe usiwe mwanachapuo hivi sasa.
YouTube umesahau.
YouTube, nimesema YouTube tunapatikana vizuri kabisa.
YouTube kasema YouTube.
Naam, huko pia tupo, muhimu sana.
Muhimu sana.
Lakini tunawapa salute, heshima kwenu sana wale madereva wote wa daladala ambao wametune ZBC Radio. Tunaamini kwamba wanawapa burudani, wanawapa furaha, na yote hiyo ni kujenga pia. Watu wengine wakipanda kwenye daladala tu wanakwambia muda huu ni wa Chapuo, jamani hebu tuwekeni Chapuo, inapendeza sana. Conductor, dereva, jamani taratibuni huko katika uendeshaji wenu wa magari, muwapeleke salama abiria wetu, lakini pia msisahau kudai hizo change, hata kama huko tunasikiliza Chapuo. Maana wengine mtu anaweza akakwambia ninasahau hata kudai change.
Na sasa hivi tulivyoambiwa kwamba yale mabasi mapya yale yalokuja ya umeme yale yanakuja kung'arisha mji,
Ndio.
Tena.
Kabisa.
yameshasetiwa ZBC TV na ZBC Radio tu.
Wewe.
Kwa hiyo ukiingia mule kwenye yale mabasi ni kuangalia ZBC TV na ZBC Radio kusikiliza.
Mambo ni moto.
Kwa hiyo Chapuo huenda ikahamia kwenye yale mabasi ya umeme.
Kabisa.
Usiniambie.
Live bila chenga.
Bila chenga.
Na ukiangalia yale mabasi yana rangi nyeusi nyeusi na rangi ya kijani kijani.
Tupate nini tena?
Sijui.
Aka zote burudani hizo.
Hakuna.
Kabisa.
Tulikuwa tunasema tu.
Na jana Yanga kashinda.
Raha zinazidi kuongezeka humu ndani.
Kabisa.
Nakwambia.
Raha zinazidi kuongezeka. Unajua wakati mwingine timu yako ikifunga, hata kama hujala unajisikia we muda wote umeshiba.
Unajisikia na furaha.
Jamani karibuni, mimi naitwa Amina binti Mchezo. Tutakuja kuzungumza kwa pamoja na wewe, lakini pia tutadiskasi kitu na wewe, hasa katika mikasa Swahilini. Kwa wale ambao wamezaliwa tarehe kama ya leo ya Januari 28 miaka kadhaa iliyopita, tutazungumza, tutapongezana. Mwanamke jasiri yumo humu ndani, tutazungumza naye kwa pamoja, lakini nikwambie karibu siku ya tano hii ya Jumatano, siku ya tatu ndani ya wiki, Jumatano mwanana Januari 28.
Siku ya tatu.
Wale ambao walikuwa wanasema huu mwezi ni mrefu sana, unaenda zake huo, umemaliza.
Na miongoni mwao ni wewe. Maana ulikuwa unautafuta.
Ndio hivyo, uende Januari iende tu.
Umesahau. Hatari kweli kweli. Tunaanza hivyo jamani, tuambukizane furaha kwa sababu sio ugonjwa. Tumetoka na furaha tulipotoka, tumeambukizana humu studio ZBC sote, lakini na sisi tupo tayari kukuambukiza wewe furaha mtazamaji, msikilizaji, kwa sababu katika maisha bwana, furaha ndo kila kitu. Hata kama una changamoto mbalimbali, lakini jikubalishe bwana kuwa na furaha. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuamka tukiwa wazima wa afya, lakini kwa wale ambao wagonjwa, Mwenyezi Mungu atawaafu. Kikubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Shahamadi, mamake na Shahzadi.
Mama mipango.
Mama mipango, mwenye mipango yangu mjini.
Mama baiti.
Hatari kweli kweli.
Zile namba za customer care ukipiga ukisikia sauti ya kike, hata wewe ukipata ile huduma kidogo unakuwa unaridhika. Unajua mwanamke hajui kudanganya. Ukipiga namba za customer care pale kwenye baiti ukisikia dume, Sema unataka nini wewe?
Yani tuna customer nzuri alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Na wanaopokea ni mwanamke mwanamume?
Wanaopokea na mimi pia napokea.
Na wewe umo?
Kwa sababu mimi nikitoka hapa, yani kazi kazi tu.
Na yumo.
Nimeomba kazi, nimepewa kazi, sio ni kazi kupiga kazi.
Kwa hiyo wewe upiki nyumbani?
Ni kujipanga, muhimu ni kujipanga.
Anapikiwa. Anapika kabisa.
Napika kabisa.
Na sasa hivi mambo ya kupika hutumii nguvu, jiko lako unatia ubwabwa, ukirudi lishaiva ubwabwa.
Sipiki uporo. Kabisa. Yaani mchuzi wako unaweka kwenye gesi, wali wako unaweka kwenye rice cooker, maisha yanaenda.
Siku hizi anapika majiko.
Unakuta madude yale sasa hivi unakatakata umo umo mchuzi, kila kitu, hata kama huna kitoweo ukirudi na kukifunua unakuta na samaki tayari kacha.
Dakika 5 ushamaliza kila kitu.
Na wala na uzuri zaidi wala vitu haviungui.
Hatari kweli kweli.
Yaani wewe nenda kazini, weka kila kitu, we seti tu.
Safi kabisa.
Ndio maendeleo hayo,
Maendeleo kabisa.
Ukirudi wewe unakula
utafanyaje sasa?
Ule mpango wa kumkuta mtu tena macho mekundu.
tu. Jikoni kalala paka
Hapa.
Mtoto mdogo ana macho mekundu kijanga kile.
hamna hiyo.
Tena maradhi bure. Sasa hivi hakuna.
Kumbe moshi. Hakuna mchezo, na rangi yake mwenyewe, lakini maskini ya Mungu makumbi.
Tumeondokana huko sasa hivi. Umeona? Makuni.
Makuni.
Mabondeni huko.
Donge kule.
Ndio unauliza yale macho, haya macho vipi?
Lakini sasa hivi huko kijijini watu wanatumia gesi sasa hivi.
Nishasaka sana.
Kweli.
Ndio.
Safi kabisa, watu wanatakata. Mtu anapika, unamkuta mtu ana dira lake mwenyewe fresh, hamna lakini mtihani.
Kabisa. Mama yetu Mama Samia tumshukuru sana. Si haba.
Wazee wetu wametoka mbali. Wenyewe unaambiwa mafia matatu, mafia matatu.
Amezisambaza gesi.
Unachochea we. Sasa ukuta na moshi wa makumbi huo.
Na usiombe.
Alafu kumbi lenyewe sasa ulikuta lile bichi bichi.
Tena.
Kila ukiputa
Father,
unachoka kwa mdomo mkono. Pa, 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 pa. Baba uko bado tu.
Na usiombe siku hiyo iwe mvua. Kuni zimeroa, jiko limeingia maji, yani ili mradi watoto wanasubiri, na hapo umeteleka maharage saa 5.
Ndio.
Harage si
Na watoto
Harage hata
mchezo.
walivyokuwa wanapenda haragwe wana hamu nalo.
linakuja kuiva saa 12 au saa 1 usiku.
Mashallah.
Hoi.
Sasa hivi mtungi wa gesi unaopata simple, unapikia nyumbani gesi vizuri.
Aka kabisa.
Kikubwa zaidi watu wachukue tahadhari katika hii mitungi ya gesi.
Mambo wera wera. Kabisa.
Umenifahamu eh? Mitungi ya gesi katika nyumba zetu sio mitungi ambayo ya kumwachia mtoto ukaona kama afanye mchezo. Hebu kapike, hebu nini? Tafadhali tuchukue tahadhari kubwa sana kwenye masuala ya mitungi ya gesi. Tunawapa shida sana watu wa fire. Umenifahamu bwana?
Na nyumba zetu tena za Uswahilini.
Nyumba zetu moto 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 moto. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kuwa makini. Mtu unatoka kwenye nyumba, hakikisha gesi imefungwa vizuri kabisa.
Vizuri. Aka.
Katika kitu ambacho unatakiwa uwe nacho na tahadhari kubwa kwa kipindi hichi, basi ni mtungi wa gesi, kwa sababu utapouacha wazi, wewe haupo, joto limezidi, nyumba imezidi joto, kitokea kapita mtu tu huko nje, pengine anaasha sigara tu ile ujue walete na kitu chenyewe, bahati nzuri hakionekani.
Kabisa. Ala. Kitu kimeenda.
Umenifahamu? Kuta gesi inasambaa kwenye nyumba.
Ni hewa tu.
Tupunguze majanga kidogo, tuwe na tahadhari kwenye hii mitungi ya gesi.
Kabisa kabisa. Asante mtaalamu. Twezetu.
Ha?
Twezetu.
Hamna mchezo, twende wapi?
Twezetu watu wakujue au mniendelee?
Hamna mchezo bwana we.
Hataki. Ukikuwa kwa wewe anakuwa hataki.
Jamani, huyu ni
Anajisikia raha ukimtambulisha.
We maliza tu.
DJ Father. Hakuna mkate mgumu mbele ya supu na kima haji mjini bila mtu. Ukimuona ujue mtu wake yuko pembeni, ametumwa huyo, mwache kama alivyo, atarukaruka lakini mwisho wa siku atamfuata mwenyewe huyo.
Safi sana.
Kabisa.
Tayari naitengeneza jingo ujue.
Alafu mimi ndo niingize.
Yo, yo, yo.
Jamani, tunaenda zetu kwenye mikasa Uswahilini. Huyu leo alivyoamka ndio kama alivyotuambia. Ili mradi anavyoamka ndio hivyo hivyo. Ni bouncer wetu humu ndani.
Lakini kila akiamka hivyo na sisi tunajisikia raha.
Ni kweli.
Kwa sababu tunakuwa zile furaha zinazidi mara mbili yake.
Lakini yote kwa yote tu.
Kama huko hujapewa furaha, huko mimi nakupa furaha.
Kabisa, muhimu sana. Tuambukizane bwana furaha.
Aya bwana, huyo ni bouncer wetu hapa ambaye anatulinda humu ndani, wanachapuo. Tunajivunia kweli kweli kwamba tuna mtu miraba saba yupo pale ametulia. Tukichokoza mtu huko sisi tunakimbilia tu hapa, anatutetea Na anatoa pia mlungula ule, anasema unahitaji nini au mimi ni wangu unahitaji nini? Tunashukuru sana kwa hilo. Saluti kwako. Jamani, mikasa Uswahilini tuwezetu kwa pamoja ili tuweze kuchangia hapa kupitia 0778365656, lakini pia utatutumia ujumbe wako mfupi kupitia 0658249022. Leo bwana tunaenda kuwagusa zaidi, maanake kwa wanawake tumegusa mengi sana.
Sana.
Tukasema leo kina baba zetu lazima tuzungumze kwa pamoja.
Toba ya Rabi.
Leo kwenu, na hii mimi zaidi wala sitazungumza sana, ila nahitaji kuwauliza pia kwa nini jamani, wataalamu wetu wa afya hasa katika masuala yale ya mama na mtoto, mama wajawazito wameshapiga kelele sana maana mpaka sasa hivi, kwa nini jamani, wakina baba, kwa nini?
Ndio.
Leo tunataka tusaidiane hapa wanachapuo, tuzungumze kwa pamoja na mtueleze. Na mwanzo hapa tutaanza na DJ Father, utupe sababu za msingi, maanake sijui kama zipo za msingi.
Ndio.
Utupe sababu za msingi, shida ni nini? Kwa nini mnashindwa kuongozana na mama watoto au mke kwenda hospitali, hasa wakati wa ujauzito, kwenda clinic?
Metumwa.
Upo na hii sijatumwa, na hii nimejituma mwenyewe.
Kwa pamoja.
Na hii unajua madaktari wameshazungumza sana, na sisi ndio ambao mnatupa shida.
Sana. Ndio.
Upo, mnatupa shida kweli kweli, kwa sababu tunarudishwa, hupati huduma. Kuna hospitali nyingine walikuwa wanatumia ule mkakati wa kwamba unarudishwa, kwamba hapa mpaka aje mwenza wako, kama yupo aje mwenza wako.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Upo. Wengine wanakosa huduma, yani mtu hataki. Tunajua nyinyi ndio watafutaji, tunaelewa hilo, ingawaje siku hizi pia kwa hilo mwenzangu pia mnalikwepa, maana sie
Mnatafuta nyota.
Tunatafuta wote.
maana na sie msingi tuona wengi masokoni huko, na sisi tunatafuta.
Mmewezeshwa sasa hivi.
Tunatafuta wote.
Kwa hiyo nyinyi tunajua watu wa pirika, watafutaji, nyie ndio kina baba, mnajiita vichwa vya familia, kweli hatukatai, lakini kutenga muda mdogo tuna sio kila siku, ni ule muda wa mapema, inawezekana siku moja siku mbili, alimradi pale vinapofanyika vipimo siku ile uwepo na wewe ufanyiwe vipimo. Au kuna wakati mwingine mama anahitaji kupewa ushauri.
Ndio.
Sasa ule ushauri lazima baba uwepo. Upo, niangalie vizuri, lazima baba uwepo.
Ndio.
Na shida inayotokea ninapopewa mimi ushauri, labda we unahitaji kutokana na mtoto wako tumboni, ule hiki, utafutiwe kile, mtafutaji wenyewe ni wewe. Mimi nikija kukwambia mimi kama mimi, unachukulia ile ile, hebu nipishe mimi, yaani unachukulia kawaida.
Kawaida.
Lakini laitani kama ungelifika pale mtaalamu anakueleza, basi ungeingia makini kwamba ukasema mimi kweli nifanye kwa ajili ya mke wangu na mtoto wangu tumboni.
Na kwa ajili ya mtoto.
Lakini nikitoka mimi huko nimeambiwa 1 2 3 1 2 3, unanipuuza. Na hii wakati ule tulipokuwa watu wanarudishwa, wanawake, mtu akienda pale anarudishwa, lazima hasa ile siku ya mwanzo ule ujauzito wa mapema, vipimo vikifanyika lazima uwepo baba, watu wanarudishwa.
Ndio.
Kuna watu tulipata kuona kwa kule upande wa wenzetu Tanzania bara walikuwa wanakodi mpaka madereva wa bodaboda ili mradi apate huduma.
Ndio.
Wanakodi kwa nini? Dereva wa bodaboda anapewa shilingi yake 20,000 au 10,000, anajua kwamba hii ndio nini yangu ya kutwa na ameshapata mpaka kumpelekea dereva. Kwa hiyo anakodiwa yule, anasema kwamba yeye ni mkewe kabisa, na anamwambia sema wewe ni mume wangu.
Ndio. Ndio, ehe.
Nao wataalamu wamesema tena changamoto ilikuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu sisi tunaamini kwamba yule ni mumewe, na pale hudaiwi sijui cheti cha ndoa wala mmeoana lini, kwa sababu maswali mengine yanasema wewe ukishasema tu huyu ndio mume wangu, watu wanaamini.
Ndio. Hudaiwi.
Kwa hiyo dereva wa bodaboda wa bajaji walikuwa wanakodiwa.
Vipimo vikija sasa?
Vipimo vikija anafanywa yeye. Ehe. Na kwa pengine yule ameshajiona kwamba mimi niko vizuri, anafanywa yeye vile vipimo.
Na mtu kwenye pesa hakatai.
Umeona, akishafanyiwa vile vipimo, madaktari wanajiridhisha kwamba na ushauri pale nyote mnapewa kwa pamoja, kwa sababu mnajulikana nani mtu na mwenza wake.
Hakatai hata siku moja. Huyu kweli mnapewa kwa pamoja.
Unaenda kupima unaambiwa na hata nini NDN sijui
DNA.
DNA.
Sasa hiyo DNA
zimeendana. Hapo.
Aka, yani DNA tena zikaenda na dereva huko, inakuwa ni mtihani.
Hatari,
Sijui.
Lakini hiyo inajitokeza. Na hapa kwetu walikuwa watu wanawakodi mashemegi zao.
Tuseme wewe fadha, kila siku mama Adinani twende, nimeambiwa nikuchukue. Yule mama Adinani anaweza akamwambia shemegi yake, tuseme aidha kaka yako au mdogo wako.
Ndio.
Lakini sasa sio sahihi, kwa sababu vipimo vinavyofanywa ni vya mtu mwingine, sio mume. Sasa kwa nini fadha? Hebu tuambie tatizo.
Asante.
Subiri, nakuuliza fadha, alafu pia na wengine watuambie hapa. Nakuuliza, tatizo ni muda, tatizo ni vipimo, tatizo ni kuona aibu kufuatana na mkeo kwenda hospitali? Maana wengine tena ndo mnajifanya kwamba ndo mimi nikafuatana na mke wangu, mnaona aibu.
Haya,
Hebu tuelezeni jamani, shida ni nini? Mnatupa shida.
kitu kikubwa zaidi kwanza turudi nyuma. Amina, mchezo mimba ya kwanza unakuwa unamuona yule baba zile hamasa hamasa zake
Na kama ulokuwepo
Heka heka zake.
hizi, utapelekwa tamaka hizi,
Na utaenda.
umenifahamu?
watoto wanne.
Mimba ya kwanza ile baba atakupeleka hata Maka, umenifahamu? Bila hata kusema tena, atatafuta gari, atatafuta chombo, ataacha kazi zote, umenifahamu eh? Na kikoba kile atabeba yeye.
Anakibeba yeye.
We mama utaji twende basi tena, na mkono utawekwa hapa, mama twende.
Mapenzi mapya hayo. Tena na mwendo huwa hamuna.
Hamu ya kuwa na mtoto.
Umenifahamu?
Unamridhia mama.
Naomba hapo Mungu ajalie yule aliyeweka kwenye roho yake umzalie yule yule. Unajua mimba ya kwanza watu wengi sana wanaume wanapenda kipatikane kidume, wachache sana ambao wanapenda
Ndio.
Sio wote.
wapatikane wa kike. Sasa akaenda kupima kule kwenye kile kidubwesho, siku hizi mtoto anaonekana kabisa wa kike. Mama hapo sasa, baba hapo utapelekwa unakotaka. Mimba ya kwanza, umenifahamu?
Ndio.
Baada ya hapo sasa, umenifahamu eh? Watu wanaelekea katika mazoea. Hii ndo changamoto kubwa,
Mazoea tena sasa.
mazoea. Tena mke wangu we nenda tu. Mapenzi sasa yale yanakuwa kidogo kama yamepungua pungua, sijui au sijui ndo hayo mazoea, umenifahamu?
Ndo ujue kwa sababu wewe ndo mwanamme.
Lakini utaratibu unatakiwa mwanaume yoyote, na sio hilo tu kwa kina mama, hata mtoto. Umenifahamu? Mtoto anaumwa, baba unatakiwa umchukue wakiwa na mama uende naye hospitali.
Ndio.
Umenifahamu? Hili ni jukumu la kwetu, lakini wengi tunalikimbia.
Sote.
Changamoto ya kubwa nyingine ambayo inatukimbiza hofu.
Ya nini?
Unajua baadhi ya wanaume wengi, baadhi yao pale hospitali kuna kipengele pale, kile kipengele kile kipengele wengi sana kinakuwa sometimes watu kinatia pressure,
Kipengele gani? Kwa nini?
Kinawatatiza.
Kwa nini?
kinawatatiza kile.
Twende.
Kipengele kile cha kupimwa pimwa vipimo
Unaogopa sindano? Unaogopa sindano?
sio sindano watu wanavijua kwenye majibu pale, kipengele kile cha kupimwa pimwa kile.
Nini? Nini? Sasa majibu wewe kama unapita njia salama, majibu yaogope kwa nini? Kwa hiyo unapita panya road wewe.
Unayaogopa kwa sababu gani?
Au sio na kigugumizi?
Ukimsikia mtu yoyote anaogopa hivyo, basi ujue maneno yako Amina ni panya rodi.
Asiwe na kigugumizi. Panya rodi.
Sasa jamani, si mmeniambia mimi nikwambieni, sasa mbona
Haya,
Twende, twende.
mnanijibu?
twenzetu, twende.
Nakupeni zile sababu
Na najua.
Haya.
ambazo baadhi ya wanaume zinawakimbiza. Mimi sie
Ushajitoa. Kajitoa.
Alivyoikwepa.
umenifahamu?
Nakwambia.
Mimi hata akitaka sasa hivi twende.
Lakini
Lakini kuna baadhi ya kina baba wengi hukimbia kwenda kupima pima vile vipimo.
Ndio.
Unamkuta, nimeshamshuhudia mtu pale katika hospitali ya KMKM kwa Komodo pale. Tumeenda, mimi nimeenda na mke wangu na yeye jamaa kaenda pale kapimwa kamaliza, yupo kwenye benchi kuna AC. Amina mchezo wallahi jasho linamtoka hivi.
Sio wewe lakini. Shida au shida kumpa mtu.
Umenifahamu? Namuuliza brother vipi? Salama tu, salama. Shida nini? Hapa kuna AC,
Mbona
Najisikia
kiyoyozi.
kijasho?
Humu ndani nimeenda kupima pima vipimo humo najisikia tafrani tu hapa. Kwa hiyo utakuwa wewe unaumwa. Mpaka alipokuja kutoka majibu unamsikia ile anatoka kwenye kile kijichuma kile. Alhamdulillah.
Hofye.
Tabani.
Yaani ni mtu ni mzigo mzito. Umenielewa?
Kwambia hoi.
Yuhoi utabani.
Sasa fadha, yule pale upo wewe na mkeo, kwa nini mke asiwe na hofu?
Mke chuashe, mke ana hofu.
Wewe una hofu, umenifahamu?
Mm. Mhm.
Wanaume ni wanaume bwana, umenifahamu?
Mm.
Baadhi yetu sio waaminifu, labda nizungumze, baadhi yetu sio waaminifu sana,
Mm. Nashukuru.
Hapo umesema, na hicho ndio kilikuwa tunakitafuta.
umenifahamu? Baadhi yetu sio waaminifu, umenifahamu?
Nakushukuru. Waaminifu. Na ndio maana mnaogopa.
Unaweza kumkuta mtu ana wake watatu wanne, umenifahamu, lakini pia bado yupo na mambo mengine mengine hajamaliza huko, umenifahamu?
Mm. Mm. Mm.
Hichi ndo kinacholeta sababu, umenifahamu?
Sasa mnatutesa.
Umenifahamu eh?
Mm.
Lakini jambo la mwisho,
Lakini
Mm.
jambo la mwisho kukosa tu upendo,
Kweli.
hapo umesema, kwa
Hamna upendo na sisi
umenifahamu?
sababu
kabisa.
Kwa sababu kama upendo upo, utaangalia vigezo kwenye mimba ya mwanzo
ukisema ndio.
Mm.
pale, uharusi umekolea kolea, mapenzi motomoto, umenifahamu?
Kama ni mtoto mimba ile na huyu ni mtoto kama yule wa mwanzo, kwa nini huku kuwe hakuna?
Ndio nakwambia vipi, umenifahamu?
Mm.
Kwenye ndoa kuna changamoto kubwa, ndoa haijaribiwi.
Mm. Umeona eh?
Nilikutana na jamaa mmoja alisema kwamba kama ingalikuwa hii ndoa inafungwa kwanza baada ya miezi 3, alafu unaambiwa urudi sasa kwa shehe, alafu ndipo mkapeleke majibu ifungwe ile ndoa rasmi.
Mm. Mm.
Mimi nadhani watu wangefika pale kwa shehe pale, hiyo miezi 3 ifike, shehe, mzigo wako huo,
Unaghairi.
Basi
mi bwana basi masuala ya ndoa mimi siyataki.
Nishahairi.
Lakini ndoa ikishafungwa ndoa imefungwa kwa dini zote, umenielewa, haijaribiwi.
imefungwa haijaribiwi. Mm.
Kwa hiyo inakuwa mtihani.
Haya, alichosema DJ Father mimi namuunga mkono katika maelezo yake yote aliyoyazungumza, lakini kamalizia neno upendo, kwa sababu kusema kama ishu mwanamume anaogopa kwenda kupima, kupima hupimi siku zote, na hospitali unaenda kila mwezi, yani kwa mwezi unaenda siku moja.
Kabisa.
Ushanifahamu eh? Na kupima hicho kipimo ambacho watu wanakiogopa hupimwi siku zote. Unaweza ukakaa miezi 4 ukaja ukapima labda mara moja tu. Ushafahamu eh?
Watu wana pressure.
Lakini katika suala la muda, wengine wanakuwa muda wanao, na inawezekana siku ambayo wao wanaenda hiyo kliniki, wao ndio siku yao ya mapumziko, wamekaa wanakuangalia, lakini hawataki, wana hiari wakupe pesa kama huna usafiri wa kutafutia, usafiri.
Mm. Wakutafutia.
Inawezekana mtu anayo gari anamtafuta dereva kabisa,
Mm.
yawezekana chukua pesa kachukua bodaboda au bajaji, nenda, yeye yupo ndani tu kakaa. Lakini yote kwa yote, hakuna kitu kizuri bwana kama kuongozana na mwenzako unapoenda hospitali.
Inaleta raha,
Kwanza inaleta raha, unajisikia sasa kama mimi ndo ninapendwa,
najisikia na wewe una mtu tena.
Sasa
ushanifahamu eh?
Mm.
Najaliwa. Hakuna kitu kizuri katika maisha kama kuthaminiwa, ushafahamu.
Fadha, acheni masiara kabisa.
Lakini vile vile unapoenda pale hospitali, unapowakuta wenzako hawapo na wenza wao, wao unapata nafasi, unaenda mapema pale, unapishwa wewe, mwanamume anapewa kipaumbele.
Ukionekana tu hawakai foleni.
Hata wakuwako wanawake 20, ukienda wewe wa mwisho, basi kama yupo mtu hospitali nani kwa dokta, akitoka mtu kwa dokta, ushafahamu eh?
Mm. Mhm.
Unaambiwa nenda wewe baba, nenda na mkeo.
Mm.
Lakini tunayaacha hayo, hatuyajui eh? Na katika ushauri tunapewa ushauri, watu wengine ukienda kumwambia dokta kanaambia nitafute nyama sijui nile maini, hakuamini. Sema tu unayataka wewe.
Mm.
Lakini hakuna kitu kizuri kwamba ule ushauri ambao wewe unapewa anausikiliza, na katika kukuhimiza ana uwezo yeye kukuhimiza, bwana umeambiwa na dokta fanya hivi fanya hivi fanya hivi, lakini ushauri umepewa mwenyewe.
Anausikiliza mlengwa.
Alafu katika hali zetu tunajijua, inawezekana tukapewa ushauri, mambo mengine tukayaacha pale pale kwa dokta. Tuna mambo mengi huku tunaumwa huku, lakini ukienda na mwenzako pale umepewa ushauri, kuna vitu anakukumbusha wewe unaweza ukasahau.
Mm. Kabisa.
Ehe,
Sasa hivi tunajua matatizo ni mengi, kwa hiyo unapoambiwa mwenza wako ndio ambaye anaambiwa zaidi yule mume, huyu anatakiwa 1 2 3.
Na kiutaratibu wanandoa, umenifahamu?
Mm. Mhm. Mm. Ndio.
Kwa sisi ambao tumepata lile darasa la elimu,
ndio
Mashallah. Mm.
umenifahamu, darasa la elimu wenyewe wanahitaji wale madokta wale ushauri na saa.
Mhm. Na saa. Mm.
Kila mwanandoa yoyote ambaye anajua tayari yupo ndani ya ndoa, baada ya miezi 6 mnatakiwa mwende mkacheki afya zenu,
Mm. Ndio.
ndio
mwili mzima, umenifahamu?
Mhm.
Mwili mzima kuanzia miguu.
Mzima.
Na hatuna huo utamaduni, lakini sio hata kama sio mwanandoa, mwanadamu yoyote,
Mm.
ndio.
umenifahamu? Unatakiwa kila baada ya miezi 6 Ukaangalie afya yako.
Afya yako.
Unaweza mwenyewe miezi 3. Kwa sababu kuna mtu mnakatakata visu, kuna misumari, pengine unatakiwa uchomwe tetanasi, mwili umejaa sumu, hujijui, unakwenda tu.
Alafu wakati mwingine fadha.
Na ndio maana kuna wakati mwingine atapokuja maradhi, umenifahamu, maradhi hii inaunganika na hii, inaunganika na hii, inaunganika na hii, hujijui hata unaumwa nini.
Umeona. Na wakati mwingine huwa tunakosea kwa sababu kuna maradhi mengine ni hatari kulikoni hayo ambayo tunayahofu na yapo, na unatakiwa ukapime pia hayo maradhi, lakini mtu anaona kwamba mimi kule naenda kupimwa kitu kimoja tu basi
Ndiyo.
Wewe ukiumwa na mafua tu basi sasa ndo unakumbuka hospitali.
ndio. Umeona sasa,
Kama sasa hivi kidogo vijihoma homa vipo, tena ndo unamkumbuka dokta, kena kule naumwa, unaumwa nini?
umeona.
Hata sijui, naona naumwa tu, hujui.
Jamani, hatari. Leo tunazungumzia hivyo, tusaidiane katika hili, na mpaka tunazungumza hivi, wakina mama tumechoka jamani. Waume zetu, hebu isiwe hiyo mimba ya mwanzo tu, wale wote ni watoto. Upo
Wewe shemeji anakupeleka kama kawaida. Eti
mimba nne unapelekwa mimba ya kwanza kama ulivyosema.
Chapuo zilobakia unaachiwa wenyewe.
Watoto wanne anapata bahati mtoto wa kwanza.
Bas, kwisha habari.
Au wengine anakwambia we tangulia, mimi niko hapa maskani.
Wengine hata hiyo ya kwanza upate hata bahati au hiyo ya kwanza.
Umeona?
Naye mshikaji wangu ana bodaboda atakupeleka.
Aka ni mkodi. Wapi? Subutu.
Unatafutiwa, mtu analipa.
Hatari kweli kweli jamani.
Lakini salama.
Nakwambia.
Wakati mwingine Asha, unaona mpaka kile choyo unatamani kama yule awe wangu, watu wanavyowapeleka waume zao wake zao hospitali.
Ehe. Huna jinsi lakini.
Na hao wanafanya kazi ngumu kuliko wewe. Wewe huna kazi yoyote, upo tu unaenda maskani ukirudi huko.
Na ndio maana ninachozungumza haya yote upendo. Huyo unamuonea choyo pengine ndo mimba yake ya mwanzo, wewe na wewe si ushapelekwa?
Wengine watu wazima.
Wengine hata hiyo ya mwanzo hawapelekwi jamani, fadha.
Wengine watu wazima,
Hiyo ya mwanzo wengine.
upendo usishuke. Wengine watu wazima wamo humo. Tena mimba ya mwanzo mtu anachukua mpaka viatu, ndo bibi hawezi vile viatu anavikamata yeye.
Wala si ya mwanzo.
Ngoja ipite ya pili hapo.
Au utakuta wengine wanachukua vile viatu vya kufunga vile. Wanafungwa viatu.
Kila kitu nafanyiwa.
Tena mimi siwezi, kaka kitako tena anafungwa mwenyewe.
Tena nayo mimba ya mwanzo watu mnavodeka nyinyi.
Kudeka raha we.
Sisi tunataka tudeke mimba zote, lakini ndio nyingine mnazikatili.
Ukipita njiani nataka pesa ile. Sijui nini.
Taka shelisheli la rungi.
Tafrani.
Hatari, tuzungumze kwa pamoja.
Hatari kweli kweli.
Hebu na atuambie yule ambaye anampeleka mke mwenyewe akiambiwa leo njoo na mwenzako, hebu na aje atuambie amebadilika nini? Maana kwa pengine labda mnahisi mnabadilika.
Kwa ufupi inakuwaje kwamba watu tunakuwa wazito kwenda hospitali na wake zetu?
Shida nini jamani?
Shida nini?
Hebu tuambie.
Lakini mchumba unafuatana naye,
Aka.
Huna wasiwasi.
mchumba.
Wasiwasi huna, na ukikosea step unarudi nyuma.
Na kule ukiulizwa yule mke wangu huyu.
Tena mchumba unaenda kumsubiri kabla hata hajaamka. Baby, fanya.
Fanya fanya tu.
Sasa mtu yuko ndani mwako kabisa, unaogopa kubeba hata kile kisamomita. Mkoba. Mimi nabeba.
Jamani tunayataka hayo, na ndio maana tunazungumza, msifanye masiara. Kuongozana na mume raha bwana. Aka.
Sana.
Sio mnaongozana na DJ Father tu.
Tupigie simu kupitia 0778365656 na utatutumia ujumbe mfupi kupitia 0658249022. Hebu tuambie shida ni nini? Halo. Hello.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hali yako?
Salaam.
Nani mwenzetu, uko wapi?
Naitwa Ali kutoka Arusha.
Ali kutokea Arusha. Haya, tuambie Ali.
Na huko ndo akaidi akaidi huko.
Yaani sasa nilichokiona hapo kushirikiana mume na mke hospitalini.
Hatujafahamu.
Yaani hapo kinachoonekana yaani uaminifu hamna, ndio maana cha kwanza uaminifu hamna, alafu cha pili maisha yetu tunayoishi, yaani mtu akipeleka mke wake hospitalini, yaani watu wanaozunguka wengine utakuta anaambia huyu tayari ameshatekwa huyu, ameshapelekwa kwa waganga huyu. Kwa hiyo yaani maisha yetu ndio yanafanya mtu anaona aibu kwenda kumpeleka mke wake hata hospitalini.
Asante.
Alafu kingine uaminifu hamna, ndio maana watu wanafanya hivyo, wanakuwa hawataki kwenda hata hospitalini kwa sababu ya uaminifu hamna.
Upendo.
Ni kweli. Asante sana Ali kutokea Arusha. Wewe umeshawahi kumpeleka mwenza wako au hayupo?
Mimi sijaoa.
Ah, okay. Mwenyezi Mungu atakujalia uoe uwe unampeleka.
Fanya uje Zanzibar uchukue chuma huku.
Kwani Arusha hakuna? Haya, asante. Oh, huko huko Arusha ndugu yangu.
Ah, mna muungano.
Aka, wa muungano kwenye kuoa tu.
Muhimu sana.
Arusha wamejaa tele watoto wazuri tu. Nawe huku mpo muongeze. Halo.
Hello.
Halo, habari?
Nzuri, habari mama?
Habari nzuri. Nani mwenzetu, uko wapi?
Mimi naongea kutoka Tunduru.
Tunduru.
Naongea kutoka Tunduru hapa.
Haya, ni nani mwenzetu?
Naam.
Punguza sauti ya televisheni yako tafadhali.
Haya, haya.
Haya, punguza ili tukusikie vizuri.
Ehe.
Haya, kutokea Tunduru.
Tunduru, Tunduru.
Haya, nani mwenzetu?
Mimi naitwa Mzee Hakimu.
Haya, mzee Hakimu, karibu sana.
Mimi nataka niwaambie hivi kwamba kikubwa na kirefu na kipana na chenye thamani ni kwamba watu wanaona aibu.
Wanaona aibu eh?
Wanaona aibu, na mwanamke mwenyewe mara nyingi hampendi. Kama angekuwa anampenda angemsindikiza kwa sababu ule mzigo ule ni wa kwao wote.
Kabisa.
Umeona? Kwa hiyo sasa mzigo wa kwenu wote, alafu unamsukumia mmoja iweje?
Sawa sawa.
Alafu huyo baba hapo DJ Faza huyo anasema kwamba wengine wanaona sijui wanaona kitu gani, lakini mimi naona naungana na kubaliana na yeye kwamba kikubwa ni kuto kumthamini yule uliyompa mzigo wako, maanake ule mzigo ni wa kwako wewe, yeye amekubebea tu.
Ndio.
Umeona? Hasa baadaye unamgeukia unamwachia yeye peke yake, na chini hiyo kweli.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi niwaombe tu wanaume wenzangu hawa hasa vijana, maanake mimi ni mzee na miaka 74 sasa hivi,
Ah, hongera
Mashallah.
lakini na watoto 9 wote.
sana.
Mimi nilikuwa ninakwenda na mke wangu hospitali kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Mashallah.
Mashallah.
Na mimi nataka nifuate nyayo zako hizo.
Hongera.
Nampenda ni vibaya kichizi mno.
Eh.
Kwa hiyo niseme tu kwamba niwatakie kila la heri.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana, mimi niwatakie kazi njema hapo studio.
Asante, shukran sana.
Asante.
Haya, asante. Mzee wetu kutoka Tunduru.
Unajua mina mchezo. Hili jambo ni mtu kuwa tayari tu. Sio gumu.
Kabisa.
Ni kuamua tu.
Mbona huyu ameenda na hajabadilika kitu?
Umenifahamu? Ni kuamua. Na kwanza ukienda kule hospitali, wewe mke na mama mkeo, madokta wanafurahi sana.
Sana.
Na ndo watu wa mwanzo kupewa vipaumbele kuhudumiwa. Kama mimi mke wangu, mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu, mimi kuna naye na tena nabeba mpaka kadi hospitali ya KMKM pale, mimi ndo hospitali yangu.
Hebu hayo miwani uniangalie vizuri. Hebu sema hiyo sentence, sema tena.
Umenifahamu?
Ehe.
Mimi mke wangu,
Na kofia
Vua
umenifahamu, amevua na
nimekujua.
miwani.
kofia. Mimi mke wangu na kwenda mimi hospitali yangu ya KMKM kwa Komodo pale. Wallahi lazima. Pale kuna Dr. Machano pale hospitali ya KMKM. Lakini Dr. Isa pia ananijua. Yaani nimejuana na madokta wengi.
Ndio.
Unapata faraja na madokta wanafurahi. Lakini kikubwa zaidi kile ambacho unachoambiwa pale, wewe baba unapata kukisikia, udanganywi.
Kabisa.
Unapata kuridhika, na kama mtu anaumwa na mkeo, anaumwa kitu fulani pia utapata kujua.
Ndio.
Mkeo katoka hospitali, mfano katoka hospitali, wewe hujui chochote. Huku tena pengine usiku chai. Ushaambiwa pengine huyu sasa hivi apunzike
Kweli.
Ndio.
miezi mitatu, na baba na mababa ndo sisi. Mimi ndo mama sasa, mimi haki yangu itakuwaje sasa?
We mke wangu.
Mke wangu. Nenda hospitali kapate ushauri, kaangalie kule mambo ya aloambiwa.
Upate ushauri.
Maana tena wengine wanaingia mpaka kwenye dini. We, dini haitaki ungeenda hospitali ndugu yangu. Hiyo hiyo dini.
Ungejua.
Nenda hospitali. Ushauri wa daktari amesema kwamba huyu sasa hivi ana matatizo. Hatakiwi kufanya 1 2 3. Wewe tena mimi nimekuwa wewe.
Kuna vitu kule unaambiwa mnunulie kitu fulani, mnunulie kitu fulani, mnunulie kitu fulani, matunda sijui hivi na hivi, sasa hivi huyu.
Ndio. Ndio.
Sasa kama hujenda.
Sasa yale mambo pia kwanza ndio wanafanya kujenga nyumba ujue.
Kabisa.
Kweli.
Umenifahamu?
Kweli.
Mwanamke hata kama anataka kufanya la kwake huko chochoroni huko, anashindwa, Mungu mimi mbona ananijali? Mungu mimi mbona ananipenda?
Anaanzaje kwanza?
Mume wangu mimi mbona ninachomwambia hivi?
Umeona?
Mume wangu kila kitu mimi wala. Unajua wanawake ndio nyinyi mna vishawishi vingi, mnapita barabarani na wanaume ndo wengi.
Unaenda nje kufanya nini?
Kama hapo mmekaa kwenye viti watu wanaomba namba za simu.
Mm.
Umenifahamu? Nini maana yake?
Lakini kama nyumbani kuna upendo.
Umenifahamu? Ni kuna kitu.
Mm.
Sasa nyumbani huku upendo hakuna. Na mwanamke huko unakuja kukuta tu sometimes vibilisi, tena unakuta tena hata akwambii tu.
Mm.
Ah, vipi leo natoka naenda hospitali.
Na hasa ukiangalia tena shoga yako
Maana ndio ushazoea haya, pengine hata endi hospitali ndio gia sasa hiyo.
Alafu DJ Father, sisi wanawake tuna ile
Hatari.
Mimi nampeleka mke wangu hospitali kwa sababu ya kitu kimoja, mimi nina wivu.
Mm.
Sipendi endi sehemu yoyote peke yake.
Kwa unampeleka kwa sababu ya wivu.
Popote pale mguu kwa mguu.
wivu. Kasema kweli.
Kwani hapo si mnamuonaga?
Ila nimeipenda hiyo.
Piga picha kaingia.
Wivu sunna.
Hatari. Halo.
Muhimu.
Halo.
Halo.
Habari?
Nzuri.
Nani mwenzetu uko wapi?
Salum Saidi Sulemani Kibojo Ndani.
Haya.
DJ Father anapajua vizuri.
Mzee Salum huyo DJ Father unapajua vizuri anapokaa Kiboje uwandani. Haya, tuambie tuzungumze kwa pamoja.
Naam.
Mhm.
Mie kubwa naogopa.
Unaogopa nini? Mm.
Naogopa matokeo ndojibiwa. Na nina mke na nishazaa naye watoto 7.
Ehe.
Lakini sijaenda hospitali hata siku moja. Ananiambia lakini ninaoga.
Sasa
Maana sisi si tohara.
Eh?
Hatuko tohara.
Eh.
Kwa hivyo mtu ikiwa huko tohara ujiamini.
Kwa uaminifu huna
Zero.
Ila kabisa wala siaminiki.
Ala uaminiki. Azungumza ukweli. Sasa mzee Salum,
Mwambie.
kwa nini sasa unamwacha mama? Mama mbona yuko vizuri kwenda hospitali?
Yeye yuko vizuri na Mungu amjalie azidi kuwa vizuri.
Kwa hiyo mzee Salum unapita njia za panyarodi.
Siko tohara.
Basi umeeleweka.
Kwa hiyo ukienda msikitini, ukienda kule hospitali kama msikitini kule.
Mzee Salum, asante. Haya, asante.
Hayuko tohara.
Una nilichopenda kazungumza ukweli.
Hapiti panya rodi ila haipo tohara.
Kazungumza ukweli.
Kweli
Hayuko tohara.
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 Na ndio maana mimba 7 hakuna hata mmoja aliyompeleka. Sasa anakwambia mwenyewe anaogopa vipimo. Sasa kama unaogopa vipimo huko tohara.
Nilizungumza hapa uoga.
Halo.
Uoga.
Wa alaikum salam, hali yako?
Alhamdulillah, kheri.
Kwema, nani mwenzetu uko wapi?
Kutoka kwenye milima ya Uluguru, manispaa ya Morogoro mji kasoro bahari, Baba J Family hapa saiba wake na DJ Faza.
Haya, tuambie Swaiba.
Baka kiwango.
Mm.
Yani jambo hilo hata mimi linikuta.
Mhm.
Na ndio maana naweza kusisitiza, nasema kwamba elimu inahitajika sana.
Ndio.
Na nzoni hata mimi hiyo ilivyokuwa hivyo, sikuwa na elimu sawa sawa, nikawa mpingaji mzuri sana.
Mhm. Mm.
Yaani nikawa nawaambia mimi nina ujauzito mpaka nije nikapime kule.
Mm.
Sasa nilipo ni jirani kabisa na zahanati au kituo cha afya.
Mm. Ndio.
Lakini sasa mwenzangu akasumbuliwa kama siku mbili tatu hivi, kila akenda anaambiwa hakuna vipimo, hatuwezi kukuorodhesha mpaka uje na mwenzio.
Mm.
Na mimi huko naambia sasa niende mimi nikafanye nini?
Mm. Ndio.
Kwa maana kwamba sasa siku ya siku yule nasi yule akatoka kule akaja nyumbani, kwa bahati nzuri kanikuta.
Mhm.
Akaanza kuninasihi na kunipa elimu. Basi nikanyanyuka pale nimekwenda kule.
Mm.
Lakini kikubwa zaidi nilichokuwa naongea ni nilichokuwa kupima, alafu vile vile kutoboa na toboa basi iko mimi naona akija akaniambia sasa hivi hatutoboi kwenye mishipa ya tunatoboa tu kwenye kidole kama unapima malaria.
Mm. Ndio.
Basi nilifanya zoezi lile. Kwa kweli na elimu niliyoipata sasa hivi mkoba naanza kugombania mimi asubuhi na utia begani na kuhimiza twende twende twende.
Mm.
Kwa hiyo tukapata wa kwanza mtoto wa pili, wa tatu, yani swala ndio hilo. Kwa maana kikubwa mimi nachokiona hapa watu tu wapewe elimu, na vivyo wanaopewa elimu ndio wasio wakaidi.
Ndio.
Lakini elimu inahitajika.
Mm.
Mimi mwanzoni nilikuwa hivyo hivyo, lakini nilipopatiwa elimu basi nikaona kumbe jambo hili lina umuhimu, kwa sababu jambo hilo lina umuhimu.
Mm.
Napewa semina kule, naelezwa mambo mengi, namna ya kuishi, mpango wa uzazi, nini, afya zenu kuzilinda.
Mm. Ndio.
Inafikia mahala kama hamna elimu ya namna hiyo, unakuta watoto sasa wanapandikizana. Huyu ana miezi 6 tayari anakuja mdogo wake, mdogo wake anakuja mdogo wake, mdogo wake, watoto wanakuwa kama mchwa.
Ndio. Mm.
Sasa ile inakuwa si sawa sana. Kwa maana hiyo kubwa mimi naona hapo elimu tu.
Hiyo ina shida sana hiyo.
Asante sana, tunakushukuru Swaiba.
Kwa sababu hajaja kutembea pale.
Tuko pamoja sana.
Haya, asante.
Kuhusu watoto, hiyo haina shida.
Mm.
Jamani, tujitahidini wenza wetu tuwapeleke hospitali.
Pale umekuja kuolewa pale. Unakula unashiba.
Hatari kweli kweli. Hello. Halo. Waalaikum salam. Nani mwenzetu, uko wapi?
Mama Ashraf wa Shauri Moyo.
Haya, Mama Ashraf, karibu. Maana mwanzo nilikuwa mshantia unyonge wanawake.
Mimi namwambia DJ Faza waache ukorofi, wanaume wawapeleke wake zao kliniki.
Ukorofi tu.
Ehe, muache ukorofi, hata kama kazaa mwaka mtoto mwaka mtoto ndo riziki yake Mungu keshampa, lakini muwapeleke wake zenu. La pili, alimpeleka mmoja mkewe hospitali, kampeleka mtu ndo kama hivyo ulivyosema, huyu mume wangu kapimwa kwa nini?
Sasa.
Kufika kwa daktari kuna kaambiwa, mama, kuja nguo ukandwe ilo tumbo. Haya, mumewe yumo ndani, atakubali?
Na yule mume Hakubali, maana si mumewe, shida inaanzia hapo.
Sasa hakuna ilipotoka siri hapo, akasema yule mwanamume akaona mke wangu siwezi. Unaona siri ilipotoka hiyo? Basi wanaume muache wake zenu, muwapeleke hospitali.
Sawa sawa.
Na hiyo
Na nyumbani tu na hospitali tu wanafanywa nini, mwatizame wewe mnawapeleka, sio mwingine.
Ndio, sawa sawa.
Mchana mwema.
Asante sana
Na mimi nadhani ama dokta watumie mbinu hizo hizo. Na hii ilikuja kwa sababu ya kwamba waligutuka wa baadhi ya kina mama wengi kudanganya kwamba huyu mume wangu. Sasa kama ni mume wako basi Njoo hapa kidogo, unaliona ile tumbo tumbo lake.
Njooni mwote hapa.
Sasa na wewe sasa tumbo tumbo alione tu mtu jirani.
Unalazwa pale.
Inakuwa mtihani.
Mara unasema mimi mpaka atoke mume wangu, atoke kwa nini?
Kuna changamoto nyingi.
Na huyu ni mume.
Tujitoe kina baba. Ipo sababu ya kujitoa kuweza kuhakikisha tunapokwenda katika hizi hospital basi tuende na wake zetu. Na ukiangalia hospitali za sasa hivi alhamdulillah, hospitali nzuri, hospitali ziliko vizuri, sio kama zile hospitali ambazo watu wengine wanaogopa labda kwamba anaenda kukaa masaa 6 7. Sasa hivi hospitali ya Zanzibar hii ukienda dakika 5 6 umemaliza, unaondoka, unaenda zako.
Naenda na pirika zako.
Kazi gani? Hata hizo kazi huyo mkurugenzi nimemfuata Bukini bwana, nampeleka mke wangu ana hali kidogo hivi.
Hakukatalii.
Hakukataa. Tume ya utumishi wanajali haya mambo.
Wanajua.
Umenifahamu? Usipompeleka wewe atapelekwa na nani?
Kama mpaka wanaume hupewa likizo ya unyonyeshaji na wao.
Ndio.
Umenifahamu?
Ndio.
Tunanyonyesha.
Sijakwambia kama mnanyonyesha. Si mke kajifungua? Na nyie mnapewa muda wenu mdogo.
Ndio.
Lakini mnapewa kwa nini? Sio kama mnanyonyesha, mnachotakiwa kwa kipindi kile. Mukae karibu na wale wazazi, mama watoto, muwafariji.
Muwafariji.
Wanajua anataka hiki, anataka hiki. Kama sasa hivi matatizo ni mengi.
Na mchezo unaongea kwa hisia wallahi.
Ndio.
Muhimu he.
Kama sasa hivi Mimba zetu matatizo ni mengi.
Baba ajitahidi.
Mimi naenda hospitali peke yangu, nitaambiwa kule nsiteke maji mie. Sijui nsifue mie. Sijui nsipike. Leo naenda kukwambia wewe DJ Father, nimeambiwa nsipike, nsiteke maji, nsifue, utanielewa? Mimi usiniletee mambo yako tena, mimi atanipikia nani mimi? Na ndio maana mwisho wa siku unamkuta mwanamke ana ujauzito lakini anakuwa dhalili, anachoka. Kwa sababu wewe hukuyapata yale kutoka kwa mtaalamu. Nimekwambia mimi, na kwa pengine ndo kama hivyo mimba ndoa zetu zenyewe mapenzi ndo
Hujayataka.
Unajua kwenye nchi zilizoendelea mwanamke anapochukua ujauzito, umenifahamu bwana, hupaswi kukaa naye.
yameshuka.
Kuna vituo maalum vya kwenda kulelea wale watoto. Baba wewe utapewa siku fulani na siku fulani uende. Umenifahamu?
Sababu anahitaji huduma. Haya, tupokee simu tatu za mwisho ili tuweze kuangalia ujumbe mfupi kupitia 0778365656. Huyo hapa, hello.
Halo.
Habari?
Safi.
Nani mwenzetu, uko wapi?
Mimi naitwa Osman Kabububu hapa.
Haya, karibu sana kutokea Bububu.
Asante. Mimi katika ile suala la kupeleka mwanamke hospitali, wakati mwingine si wanaume tulikuwa tunashindwa kwa sababu hospitali zetu tunapokwenda huduma ziko slow sana yani.
Ulishawahi kwenda lakini?
Nilishawahi kwenda hospitali hata ya Mbuzini.
Tuendelee.
Nilishindwa nikaondoka kwa sababu na hivi mimi ninavyozungumza si kama nazungumza tu kiutashi, nataka nyinyi wenyewe mchukue hatua ya kwenda pale Mbuzini mkaona vile huduma zinapokwenda. Yaani unakuta kwamba ni kama kwamba wale waliopo kama wanafanya mchezo fulani, sababu wanajaribu kuigiza Ulaya. Sasa Ulaya tofauti na kwetu, kwa sababu kwetu sisi hapa dokta mmoja unakuta wagonjwa 200 atakiwa kuwahudumia yeye.
Na zile huduma zinapopelekwa ni wenyewe nendeni mkaone.
Mhm.
Umenifahamu hapo?
Tunakuelewa.
Ehe, mimi ninapozungumza na tena tukaangalie mwenyewe kwa sababu yeye alivyozungumza huyu mwananchi huyu. Ni kweli si kweli? Hata hospitali ya Bubu mimi nimeondoka pale mjini kama saa 7 bila kupata huduma, nikasema acha niende katika hospitali ya umma ya jeshini. Pia nako huduma zinaenda hivyo, yaani huduma zinaenda kwamba on time unakuta pengine masaa 3 dokta chumbani hayuko.
Sasa wewe alafu unaondoka unamwacha mama au vipi?
Unaweza kuondoka kwa mwacha au pengine tuseme kwa mfano unaenda wewe peke yako, hata ile kwenda na mama, kwenda wewe peke yako. Sababu sisi raia hatuna nini, sisi ni kazi za mihangaiko. Sasa unakuta kwamba huduma zinakwenda very slow yani.
Sasa sisi kaka yetu tunazungumzia hizi huduma za kliniki kumpeleka mama na mtoto, sio kwamba unaenda wewe peke yako kuhusiana na huduma kuzorota.
Na ndio naizungumza kijumla hapo kwamba hata ukimpeleka huyu kina mama na mtoto, huduma ndo ziko hivyo.
Haya, asante sana, tumekufahamu bwana, tumekufahamu bwana.
Haya, asante sana. Sasa sisi hatuzungumzi kiujumla jumla, maana kiujumla kuna changamoto nyingi. Kwa hiyo sisi zaidi tunazungumzia,
Ndiyo.
Na mimi nataka nimwambie
je, umeshampeleka mwenza wako?
Mm.
hilo swala ambayo amelizungumza kwamba sasa hivi kuna unakwenda hospitali unakuta kwamba huduma imekuwa imezorota. Umenifahamu?
Ndiyo.
Kuna hospitali sasa hivi za wilaya. Umenifahamu?
Ndio, hospitali ni nyingi.
Na kuna changamoto ambayo tuizungumze pia inakuwa inatokezea. Unaweza ukakuta mimi nakaa Mwera Pongwe.
Mm.
Pale kuna hospitali ya wilaya.
Mm.
Naweza nikatoka pale nikaenda hospitali ya Mwera Pongwe, nikaambiwa toka nenda katika hospitali sijui fulani. Hii kidogo changamoto inaleta hii. Umenifahamu eh? Yaani mtu anaambiwa bwana nenda kwanza katika hospitali fulani, alafu ndo utoke kule uje huku. Lakini pale mtu kashafika anaumwa.
Mm.
Lakini sasa hospitali fadha tumesogezewa karibu na maeneo yetu. Kwa hiyo unachotakiwa uanzie pale kwanza, na ndio
Sasa mimi ndo nakaa pale.
maana mambo yakizidi una
Mimi sikiliza, mimi nakaa chini ya hospitali ya Mwera Pongwe.
Ndiyo.
Nikiumwa si ndo niko katika hospitali ya Mwera Pongwe. Na kwenda pale katika ile hospitali ya Mwera Pongwe, naambiwa bwana faza wewe kwanza kaanza hospitali ya kule Bango la Mkoa.
Ndiyo.
Haya fadha, hiyo mada nyingine hiyo. Sisi tuna mada nyingine hapa.
Umefahamu? Tunasaidia watu kidogo.
Ndio, lakini sasa leo tuna mada nyingine. Hiyo tutakuja kuizungumza siku nyingine.
Katoa mfano tu lakini.
Nimetoa mfano katika hizo ambavyo unajua akina baba wengi hawapendi usumbufu.
Mm.
Hapo sasa ndo mtu anakuja anamwacha mtu, mama nenda Bango la Mkoa, ukishatoka kule ndo utakuja huku. Mimi naenda kazini.
Mm.
Sasa mtu anamwacha mkewe.
Changamoto hizo.
Kwa nini umwache kama ni usumbufu? Kwa nini msipate nyote? Halo, upendo ndo haupo huo.
Asipate peke yake.
Halo.
Halo.
Habari?
Salama, nani mwenzangu?
Mi naitwa Amina Mchezo wa ZBC. Wewe nani mwenzangu?
Sijui kama hajakosea namba.
Mimi ni Josefu kutoka Arusha.
Kutokea Arusha. Hapo unazungumza na CHAPUO la ZBC. Vipi? Uko na sisi?
Nimewaona na nimefurahia hiyo mada kweli kweli.
Haya, asante. Maana nimeshtuka unaniuliza nani mwenzangu.
Asante.
Haya, twenzetu.
Mimi nimefurahi hiyo mada ni nzuri kweli kweli. Watu wanatakiwa waandamane uso uso, kila mtu akajue hali yake.
Halo, sauti iko chini.
Nakusikia, yani mimi nimefurahia hiyo mada kweli kweli.
Mm.
Asante sana. Umeshawahi kumpeleka mwenza wako clinic?
Lazima tuende, unajua kule lazima ufike kule kwa sababu lazima ufike ukajue hali yako.
Ndio, sawa sawa. Vizuri sana.
Yaani walimu wote mkijua hali zenu mambo yanakuwa fresh.
Asante sana. Shukran.
Na nawapenda sana wanachapuo, yani nawapenda na mko vizuri kweli kweli.
Asante, na sisi tunakupenda pia.
Asante sana na sisi tunakupenda pia.
Fadha, mbona usemi? Mwambie na sisi tunakupenda pia. Fadha usemi. Simu moja ya mwisho. Halo.
Unajipapatua wewe.
Halo.
Unajipapatua.
Ila akipiga
Mnapendwa.
Hatari.
mwanamke hapo ukisema anapenda, sisi tunakupenda pia.
Mm. Upesi upesi.
Halo. Halo. Aya, simu moja ya mwisho hii hapa. Halo. Unakataa upendo eh.
Halo.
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 Halo, tunakusikia. Halo.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nani mwenzetu, uko wapi?
Na Ikram kutoka Tumbatu.
Aya, kutokea Tumbatu, karibu sana.
Asante.
Hao waume zetu hao, kinachowafanya kwa stari kutupeleka hospitali wanaogopa vipimo.
Mm.
Ndio wanachokiogopa basi, hawana kitu kingine.
Ni vipimo.
Mm.
Vipimo gani hivyo mama?
Vipimo tu ndio wanachokiogopa hao, ila sija kagundulikana kuwa waathirika, hawana kingine.
Mm.
Na baadhi ya wengi hao si waaminifu.
Ndio.
Kweli sio tohara.
Hako tohara.
Haya, asante mama. Ushawahi kupelekwa na wewe?
Bado
Ushapata watoto lakini?
hajawahi kunipeleka hata siku moja, lakini ila hicho alipofanya hicho kitu nitakuwa hajanipeleka hospitali.
Mm.
Mimba yangu ya mara ya mwisho nilipokwenda huko hospitali, majibu niliyoyapata na mimi nikaamua nisimwambie.
Mm.
Nikamficha kilichotokezea. Baada ya muda wa kujifunga ulipofika, nikafanyiwa operation na baadaye nikatolewa kizazi kutokana na tatizo nililopata.
Mm.
Pole.
Pole.
Pole sana.
Asante,
Haya, pole sana.
asante, kazi njema.
Haya, asante sana, shukran. Naona mtihani huo Fadha.
Mtihani.
Hataki kumpeleka mpaka anafika kule ana tatizo kubwa, akafika kutolewa kizazi, bwana hajui, hataki.
Wakati mwingine ndoa nyingine zina changamoto, watu hawasikilizani.
Mm, kweli.
Umenifahamu eh?
Mtihani huo.
Na ndoa inapokuwa na mitihani ndo nilizungumza hapa. Ndoa ya mwanzo ni ya mwanzo tu, lakini kadri inavyokwenda huko mbele ndoa inakuwa ndoa ndoano.
Mm. Mm.
Umenifahamu? Kuna yale mazoea, upendo unakuwa sasa haupo.
Ndio. Mm.
Umenifahamu eh? Hicho ndo kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo hapo pengine kuna mgogoro mkubwa, mke na mume hawasikilizani ndani ya nyumba, wanaishi tu.
Ndio.
Umenifahamu? Sasa unavyofikiri wewe umebeba mimba naenda hiyo mimba yenyewe wewe kwamba utajua wapi pa kuipata, umpelekee mwenye mimba.
Kimazoea. Mm.
Watu wengi washakata mimba.
Mtu yumo ndani ya ndoa.
Wengine wanasema hawawezi kuhudumia.
Umenifahamu? Mtoto anakuja kuzaliwa sasa ndo sura ya DJ Faza.
Mm.
Hapo sasa unakataa.
Lakini kama ndani ya ndoa kuna migogoro, changamoto zile, watu wasikilizani, umebeba mimba basi ujue usitegemee kama mtu atakupeleka hospitali.
Mm. Ndio.
Umenifahamu? Kwa sababu wanaume ni watu ambao wa kuamini amini amini mara moja. Wanaume ni watu ambao wakuwa kila wakati yeye anakuwazia wewe mabaya mabaya tu.
Mabaya. Kweli.
Kweli kabisa.
Umenifahamu? Na ndio mpaka inafikia hii wakati kwamba watu wanakataa hata mimba yake mwenyewe anaikataa.
Mm.
Wewe
Wengine ndio hivyo mnakimbia majukumu tu. Kisha kuwa mtoto mwanangu huyo.
Eh.
Kwa sababu hiyo hiyo mimba haitaki mimba, lakini mtoto anamuhitaji.
Huoni kafanana na mie? Mm.
Twende
Changamoto
Akishakuwa tu mwanangu kafanana na mie huyu, tena naona sifa mtu kuambiwa kafanana naye.
tu kwenye message. Naona kisugudi chake hicho.
changamoto. Lakini vile vile turudi nyuma, kuna kina mama wengine Mwenyezi Mungu kawajalia, akibeba mimba huyo mumewe anamchukia, apendi hata kumuona.
Eh.
Sasa kama laita ni wewe.
Hiyo ni
Ili pia nalo ni changamoto,
Hiyo sio changamoto ya hivyo tena, mume tena ndio
eh.
hata kana kufanana naye.
ukatae. Subiri.
Ah, lakini ukishamjua anakuwa hakupi shida.
Father. Yaani hizo ni zile elementi tu ambazo hazikufanyi wewe umchukie au usimpende mke, kwa sababu wewe unachotakiwa ni kujua mke wangu ana hali gani, ni mjamzito.
Mm. Basi eh.
Basi ukishajua kwamba mke wangu ni mjamzito, haishushi kitu chochote kabisa.
Na wale wanakuwa hupati hata shida.
Tena wengine mnataka hizo sababu tu, mimi sikupendi hata harufu yako, tena na yeye ndo anaenda kulala nje.
Wewe mtu amebeba ujamzito anakwambia mimi nipeleke hospitali na jirani tu.
Naondoka.
Tusome message.
Haya tena mengine. Tukiangalia upande wa message anasema naitwa Samson nakaa Geita, kinachotufanya tusiende hospitali wanaume sio aminifu, tunaogopa kupimwa. Umeona mambo?
Na kwa nini tuogope? Mimi mbona nishapima?
Unaona mambo eh?
Usiona hizi hapa hizi.
Eh.
Bana unapima tu.
Za nini hizo?
Fresh.
Haya, huyu hapa anasema dada, tunaogopa vipimo.
Si malaria hizo.
Jengine anaogopa kuambiwa, wala wanaogopa kuambiwa hawaendani.
Azito, azito.
Watu wakishafatana wengine wanaambia hata hawaendani, wamefatana tu, ndo wanaogopa hivyo. Lakini wewe usijali, angalia afya ya mama, angalia na afya ya mtoto
Wewe tena mimi tena uko kuendana na nini wenyewe, si tushaendana.
Kwani alinisaidia mahari?
inaendelea vipi.
Ndo hapo.
Huyu hapa anasema kwa habari
Nipe mumeo basi ndo tutaendana naye. Kama
hatari. Huyu hapa anasema habari za asubuhi, kwa majina naitwa Aisha, natokea Dar es Salaam. Wanaume wengi sio waaminifu, kwa hiyo wanaogopa. Haya.
Baadhi yao. Si wengine waaminifu bwana.
Habari za hapo studio, mimi naitwa Iliasa wa Mimba fundi kushona leo nampongeza. Haya, haijakaa katika nafasi yake bado.
Tutaisubiri baadaye kwenye vibasi.
Hii hapa naitwa Erin Mario, nipo Iringa. Jamani, nawapata uzuri kabisa, mada ya leo nzuri. Mimi naona wanaume wengi hawana elimu, hapo wapewe elimu tu.
Safi. Hebu tumpigeni makofi.
Elimu ni muhimu sana. Huyu hapa anasema Mr.
Wewe ushaingia kwenye ndoa basi hujui jukumu lako.
Musa ndo hapo sasa.
Wengine amina mchezo hawajui.
Huyu hapa.
Vijana wa sasa hivi hawajui.
Haya, tukiangalia message ya mwisho anasema Mr. Musa tokea Kisauni, ukweli napenda sana kuongezana na mke wangu. Ukweli naitwa Baba Bora, hospitali ya Sebleni. Na washauri wanaume wenzangu tuwapeleke kuwapeleka wake zao, na uzuri unapata huduma mapema, kamaliza kila kitu. Mr. Musa huyo.
Jamani, kubwa si tunasema wanawake, ipo siku tutaandamana.
Moto moto.
Eti moto moto.
Tutaandamana katika kile kikao chetu. Kuna kikao chetu cha mwisho kuna makubaliano yetu ambayo tumekubaliana. Mwisho wa siku tutaandamana tu.
Ipo siku wakina mama, kwa hili tutaandamana. Kwa nini mna hofu? Na kama mna hofu, ndio hicho ambacho tunakizungumza.
Ndio.
Mzee Salum kutoka Kiboje kule Uwandani amefunguka mwenyewe, anasema yeye mimba 7, lakini hawezi kumpeleka mkewe hata siku moja.
Hayuko tohara.
Hayuko tohara.
Hayuko tohara. Na huyu ni mzee huyu, sio kijana huyu.
Msema kweli mpenzi wa Mungu.
Jamani, kikubwa zaidi tuwapeleke wenza wetu hospitali, kliniki, yale ambayo tutaelekezwa kule, basi unapokuwa pembeni ndipo ambapo hata mimi najisikia mwenzangu yupo.
Ndio.
Naleta raha zaidi. Zifuatazo ni habari kwa ufupi. Wizara ya Fedha na Mipango Zanzibar imeutaka Mfuko wa Huduma za Afya Zanzibar ZHSF kuhakikisha unaendelea kuwawezesha wananchi kupata huduma bora za afya. Akizungumza na bodi ya wakurugenzi na watendaji wa mfuko huo wakati wa kujitambulisha huko Michenzani Mall, waziri wa wizara hiyo Dr. Juma Malik Akili amesema ni muhimu kwa mfuko kujipanga ili kujiendeleza kuwa endelevu, kwani mifuko inayotoa huduma za kijamii kushindwa kuendelea. Dr. Juma amesema serikali imeimarisha mfumo wa ukusanyaji wa fedha za wananchi na kuandaa utaratibu maalum wa kushirikisha wadau mbalimbali ili kuongeza mapato ya mfuko, ambapo kwa awamu ya mwanzo umeanza kwa kuhusisha bima ya wasafiri.
Wakati tumetoka kwenye hiyo mada, nimemkumbuka Mzee Yusuf na Mama Hadija Kopa.
Nani?
Anakwambia tunaweza kubadilika. Hii nyimbo bwana, Mzee Yusuf alikuwa anang'ang'ania swala zima la mtoto wa kiume ndo mwenye thamani na ndo mwenye kuweza kupata elimu. Mtoto wa kike hana elimu. Kwa hiyo Hadija Kopa anamnasihi, anamwambia hicho unachokifanya sicho.
Au hana thamani.
Lakini kutokana na hali, mwanamke anaweza kwenda hospitali peke yake, mwisho akachoka. Na yeye ana roho, hana jiwe.
Kabisa, hajachongwa.
Kwa hiyo huko tumemweka Lela Rashid, anakuambia nina moyo sina jiwe. Kuna siku moyo unachoka.
Kweli.
Mnafahamu? Moyo unachoka kwa kuchoka, lakini kwa wakati mwingine moyo mwingine unachokeshwa na mambo mengine ya kimazingira. Kuna ndoa watu pengine anaenda kumwaga upupu tu, mnagombana kila siku.
Ndio. Ndio.
Wapo hao.
Wapo wale bwana waachane, nimpate mie yule.
Kabisa.
Yule bwana anajifaidi sana yule bwana, kupata yule mtoto. Ipo hiyo. Unajikuta wewe unagombana tu, pengine kwenye nafsi unaumia, mkeo unampenda au mumeo unampenda, lakini mambo ya Kiswahili Swahili haya yapo baadhi yao.
Huna jinsi. Mambo yameingiliana.
Mambo yapo.
Sawa. Kwa hiyo tunaanza na Mzee Yusufu na Hadija Yu Kopa, mama Malkia wa Mipasho Tanzania.
Afrika Mashariki.
Ndio.
Mgomba yule, mgomba ule. Wengine wanaita mdizi. Umenifahamu? Ule mgomba lile la katikati lile, unajua lile. Lile tulikuwa tunakwenda tunaziba kule mbele kule pa. Tukiziba kule mbele afu tunapindisha hivi. Ukipindisha unakata na huko mbele, ukienda kutazama ndani unakuta popo hivi. Wachome wale.
Hebu tu aya. Kazi imeanza.
Mpaka popo.
Watamu.
Aya.
Umezidi mno.
Jamani, ipi kali maana anakuelekea.
Nakwambia ni pabaya sana.
Atatuambia mpaka vyura shakura. Jamani, tupigie simu tuambie ipi kali. Na leo hapa mkono wa dhahabu ametuwekea tubadilike, si ndio? Na moyo sina jiwe, mengine
Sina jiwe. Umemsikia Lela alichokuwa
Mengine
mnipunguzie.
anakuambia kwamba wanadamu kazi yao kusema, kazi yao kuhangaika, lakini naye ana moyo sina jiwe.
nipunguzieni.
Ya kabisa.
Hichi ndio kitu acho wanakiogopa kwenda hospitali kwa kusemwa.
Wanaogopa kusemwa.
Umenifahamu? Si ndio kina baadhi kina baba pengine tena pengine kwamba mume bwege, si unakumbuka maneno amerogwa yule, wewe mwanaume mzima kazi kubeba mikoba.
Kwa wengine wanaogopa eti amerogwa. Kweli wapo hapo.
Mapenzi, mapenzi, kupenda raha.
Hajui kama kuna mapenzi. Kupenda raha bwana.
Mama mipango shabeba mikoba.
Hatari kweli kweli.
We kwa sana tu. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Na uzuri sasa uwe peke yako.
Umeona eh? Namshukuru mtoto wa mama mkwe.
Na hata mkiwa wawili watatu, na hata mkiwa
Akwambia na
Hatari.
watatu wawili wanne
huo muda baba anao.
Lakini wanasema utamu wa mume mwe wa nne.
anao. Kwani hizo mimba zote zinaingia kwa pamoja? Hizo mimba zote zinaingia kwa pamoja?
Tofauti tofauti. Tofauti.
Si huku ana mimba, huyu huku ananyonyesha, huyu huku anapeleka skuli, huyu huku ana nini? Kwa hiyo huyu huku zamu yake kupelekwa hospitali utapelekwa.
Basi kusha habari.
Kwa hiyo isiwe kwa mmoja tu.
Sasa siku wote wanaumwa. Siku wote sasa wanaumwa.
Wanaumwa. Utajipanga, lakini utawapeleka, si umeyataka, unayaweza.
Na shoka juu. Sio panga tu.
Na kuambia wakati umejipanga kuoa wanne, na utajipanga pia namna ya kupeleka hospitali na
Na mimi
Huduma muhimu sana kwa
utaweza.
na hapo ukipiga simu vipi?
wakati.
Nimempeleka fulani hospitali na mimi naumwa.
Sawa, nitakuja.
Utaenda ukitoka huku utaenda kule kwa
Mungu atonya.
Au
wakati.
Nyanyua hizo kwato zako hapo.
jamani, tutapokea simu ili utuambie ipi kali. Hello.
Halo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nani mwenzetu, uko wapi?
Unazungumza na Hamisi Jumua na sisi kutoka Chumbuni Kotex.
Haya, kutokea Chumbuni, tuambie ipi kali.
Tubadilike.
Tubadilike, eh? Asante, nimependa kwa wewe baba unasema tubadilike, sababu hii inawahusu hii. Asante sana. Jamani, wakina baba mbadilike, tupeleke hospitali. Halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, hali yako?
Nzuri, wajisikiaje?
Hapa alhamdulillah. Nani mwenzetu, uko wapi?
Waongea na Mariam kutoka Kibonde Mzungu. Mariam Hamid.
Haya, karibu sana Bi Mariam.
Haya, asante. Yakeli leo ibadilika.
Tubadilike. Asante sana Bi Mary. Mwingine huyo hapa. Hello.
Bwana wakali?
Zari tu.
DJ Fada akamate wazazi.
Hawakamatiki.
Wazazi wamekurupuka saa hizi kweli kweli.
Hao watakamatika. Habari za chapuo kwanza hapo. Habari za chapuo.
Habari za chapuo nzuri, habari za wewe?
Habari za kwangu, nashukuru Mungu alhamdulillah. Kwa faida ya wasikilizaji, ni sauti ya Jafar Omar kutoka Pingini Shambani hapa.
Haya, tuambie ipi kali?
Kali nina moyo sina jiwe, mengine nipunguzie.
Wengine wakupunguzie Pemba huko.
Watakupunguzia, washasikia message sent.
Utapata kiduchu.
Hakika. DJ Fada.
Hey.
Tuko pamoja sana. DJ Fada akamata wazazi.
Asante wazazi.
Inaonyesha kaipenda. Hebu pandisha kidogo hiyo fedha kidogo tu hapo.
Haya.
Heyo DJ Faza, wakamate wazazi.
Kwani wakali?
Zari tu.
Zari tu.
Halo.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam, hali yako?
Nzuri za kwenu mjengoni.
Za mjengoni ziko safi. Nani mwenzetu, uko wapi?
Nazungumza na mama Safi Melina njia yao.
Haya, karibu sana Mama Sabri.
Na roho sina juu imenikamata kishenzi leo.
Mengine upunguziwe, meli nne mpunguzieni jamani.
Wallahi wanipunguzie.
Wakupunguzie. Nawe mtu hujachongwa
Na wala sijiwe basi.
tena. Asante.
Haya, salamu zake DJ Faza.
Haya.
Asante sana, asante.
Haya.
Nimetikia haraka haraka.
Fadha mie.
Kashapewa salamu.
Umesikia?
Unakumbuka pale tulivyoambiwa sisi jamani, wanachapuo tunakupenda, tunakupendeni.
Kimya, kimya, si nimekwambia?
Tumejibu mimi na wewe tu. Lakini sasa hivi kapewa salamu tu.
Nimekwambia. Yaani mimi nimeshtuka hivyo alivyosema asante sana, nimefikiri mtu ameanguka kule.
Nafikiri ndo alisikia.
Halo.
Hali yako
Hali yangu nzuri, nani mwenzetu, uko wapi?
na mbinguni.
Haya, kutokea binguni umekuwa ni mtu muhimu sana, maana tuna kura nne hapa, mbili mbili. Tuambie wewe umekuja kutoa maamuzi mazito.
Wengine mpunguziwe.
Mwenzangu akupunguzie tu mwana wa mwenzangu.
Wakuache.
DJ Faza najua hilo.
Asante sana.
Mpe hai DJ Faza bwana.
Haya, nakusikia.
Haya.
Haya, asante. DJ Father. Mengine wapunguzieni. Uko wapi?
Ni hapa naitwa Omar Abdal Omar hapa Ngogoni Chake Chake Pemba maarufu Boni.
Haya, karibu sana kutokea Mgogoni huko, tuambie nani amezaliwa.
Omar Abdal Omar hapa Ngogoni Chake Chake Pemba maarufu Boni.
Haya, tuambie nani amezaliwa. Halo?
Ame nafurahia kuzaliwa kwa mjukuu wangu tu kutimiza mwaka mmoja.
Mashallah, anaitwaje mjukuu huyo?
Safia.
Bisafia. Asante, mchumba wako huyo. Haya, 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 asante sana, tunakushukuru.
Anaitwa Safia. Mke wangu huyo.
Boni.
Haya, nisalimia DJ Faza hapo, rafiki yangu sana huyo.
Boni.
Boni anasikiliza kupitia radio na television, kwa hiyo sauti zinakinzana kidogo.
Asante sana. Ngoja nimuitikie basi, maana yule mlimuitikia. Asante.
Hatari jamani.
Kafahamu mwisho.
Amefahamu mwisho. Halo.
Amcherewe kusema yeye.
Habari.
Salama, habari ya leo.
Habari ya leo nzuri. Nani mwenzetu, uko wapi?
Nika Dr. Kupe huyo.
Dr. Kupe, karibu. Unatibu kupe au?
Ndiye Dr. Kupe Kare Kupeni huyo.
Haya, kutokea Kikobweni, tuambie nani amezaliwa?
Mjukuu wangu Sudi leo.
Sudi.
Sudi.
Haya, mjukuu wako anatimia miaka mingapi huyo?
Miaka 4.
Haya, ehe, kuna nini huko? Umeandaliwa nini?
Kesho aliposema hivi kandi kamsakie kenge bila kesho papo haya kuta kandi.
Kumbe ndo yule Dr. Kupe wa Kenge. Haya, asante.
Napiga kwanza kesho yake kesho chupe wake.
Haya, asante. Anataka na vyura pia, vipo huko?
Tafuta vyura vyo jua kali mtoni hamna.
Popo, popo hapo. Dr. Kupe, popo anapatikana.
Popo tulikuwa tunabana kwenye migomba.
Hebu tuache mambo ya kuchoma popo hapa hapana. Halo, na hatukupi kupika leo. Natupikia popo. Halo. Halo.
Halo, habari?
Habari nzuri. Nani mwenzetu, uko wapi?
Naitwa Hatimbishi Makena Shabani, pande za Fuoni Kibonde Mzungu.
Haya, tuambie nani amezaliwa huko?
Nampongeza Asfaina Hamisi kwa kutimiza miaka 3. Namtakia kila la heri na afya njema, Mungu amlinde na husda.
Asante, nasi tunamtakia kila la heri pia.
Inshallah, kazi njema, chapuo jema.
Haya. Asante na kwako pia. Simu moja ya mwisho. Halo. Halo.
Halo.
Habari?
Halo, safi, hali vipi?
Hali nzuri. Nani mwenzetu, uko wapi?
Baharia wa Chikapu hadi Beto hadi Gereji.
Haya, tuambie kutokea Chani Mgereji, nani amezaliwa huko?
Amezaliwa Bitano Juma Mja.
Bitano anatimia umri gani huyo? Au mtu mzima?
Ni mke wangu, ni mtu mzima huyo.
Ah, ni mkeo?
Lakini tarehe yake ya kuzaliwa leo tarehe 28 mwezi wa kwanza.
Asante sana, hongera sana, nasi tunamtakia kila la kheri.
Haya, yupo hapa mwenyewe anapika mikate yake ya maji.
Mpe simu, mpe simu.
Mpe simu mama, mpe simu wifi yetu.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam mama, shikamoo.
Anakuachia. Hatari.
Wazima.
Wazima mbona wazima, vipi za kwako?
Salama.
Hongera kwa kuzaliwa.
Asante.
Haya, una umri gani sasa hivi?
Sina zaidi yangu, furaha njema tu leo.
Furaha njema. Ndoa yenu mna miaka mingapi?
28.
Mashallah, mashallah.
Mashallah. Anakupeleka hospitali huyo baba?
Wifi. Wifi oh, bita.
Vipi mambo?
Oh, unampeleka hospitali huyo? Mnaongozana?
Haupo tohara.
Hospitali kama kawaida huyo baba.
Mbona unaogopa kusema? Mbona unaogopa kusema alipo yeye?
Hatari.
Haogopi huyo. Bamkwe Fadha.
Bamkwe.
Bamkwe.
Anakusikia bamkwe.
Mwite mpe bamkwe DJ Fadha.
Haya, asante, asante,
Anakusikia,
Anakusikia.
asante.
asante.
Haya, nitakuja.
Asante, tunakushukuru sana. Atakuja huko.
Nitakuja Donge huko.
Hii, kwani kako?
Haya, hicho kitoto chake mwambie, hicho kichumba changu, anacho kichumba changu bamkwe huyo.
Haya, haya, utaki.
Kila ilati.
Ndio Donge.
Haya, asante sana, tunakushukuru. Nawe mwingi. Ila pahala.
Ni kweli bamkwe wangu huyo.
Uko Pemba sijui ile inakufanya nini? Yaani Pemba sasa hatari mpaka unaniogopesha. Haya, tuwasindikize ili tumlete mwanamke jasiri humu ndani.
Mwanamke jeuri dawa yake muibie. Mwanamke jeuri.
Basi.
Tuache tuimbe. Ninamheshimu lakini ninamheshimu.
Akikupeleka hospitali asikupeleke.
Namheshimu.
Cha.
Chapua!
Lakini heshima iwepo.
Heshima ni kitu muhimu sana.
Imetoka remix hiyo na mheshimu mchipuko.
Eh? Remix.
Makubwa.
Kasema remix.
Ipo. Haya, hiyo usituwekee leo.
Jamani.
Leo tunawaheshimu waume.
Basi.
Jamani, ni DJ Father, lakini hapa tunakamilisha, tunaelekea ukingoni. Na mwanamke jasiri ameshaingia humu ndani na ni jasiri kweli kweli, binti mdogo lakini amependeza na anaonekana ni jasiri kwa kweli. Karibu kipenzi.
Asante.
Haya, karibu sana. Hicho kiti ni cha mwanamke jasiri, na mpaka unafika hapa kwenye Chapuo ZBC, basi wewe ni jasiri kweli kweli. Kwa hiyo tunahitaji pia kile ambacho unakifanya. Kuna wanawake wengine wapo nyumbani hawajui nini cha kufanya, wapo nyumbani wanataka kumuona mtu ili na wao wapate njia za kujikomboa, wapate njia za kujikwamua. Kwa hiyo wewe hapa utatupa elimu pia, utatueleza wewe ni nani, unafanya kitu gani, na kile ambacho unakifanya, basi na sisi pia tunapata somo kupitia wewe.
Na uliwezaje wezaje mpaka ukawa hivyo
Mpaka kufikia hapo.
Akawa vipi? Karibu.
Asante.
kwenye hicho kiti?
Karibu, tuambie ni nani na wewe ni mnafanya kitu gani? Karibu kipenzi.
Asante. Kwa faida ya wasikilizaji, jina langu ni Amina Maulid Ramazan
Wajina huyo.
na umri wa miaka 21.
Bado ni binti.
Yes. Naishi Fuoni. Kwa sasa ni mwanafunzi. Mwanafunzi wa chuo ZU, ni mwaka wa 3 kwa sasa.
Pole.
Asante.
Haya, na kitu gani chengine unakifanya?
Kitu chingine ninachokifanya ni kiongozi katika taasisi ya YOVIO, Youth Vision Organization.
Okay, taasisi inahusisha na nini hiyo?
Taasisi inahusisha mambo ya elimu, mazingira na mambo mengine tofauti.
Okay. Tuanzie hapo hapo. Kwanza ni mwanafunzi lakini pia ni kiongozi kwenye taasisi, lakini pia ni binti mdogo.
Ndio. Ndio.
Umewezaje wezaje kuingia huko? Yaani ni nani ambaye amekushawishi kusema kwamba mimi naingia huku kwenye mapambano ya uongozi?
Haya. Baada ya kumaliza kusoma, nimefikia elimu ya form 4, pia nikaanza nika-apply chuo. Baada ya kuenda chuo, kuna jamaa yangu mmoja tu ameniambia kwamba kuna taasisi. Ameniangalia kutokana na uwezo wangu. Huku nishaanza chuo, ameniangalia, je, naweza kuingia katika taasisi? Kaniangalia vigezo vyangu, nikaweza kuingia katika taasisi. Laiti ningekaa tu nyumbani nisingeendelea na chuo, asingeweza kunichukua katika taasisi. Na katika hiyo taasisi napata fursa mbalimbali.
Okay.
Na mpaka sasa hivi nikafikia hapa.
Okay. Na kazi gani hasa ambazo unazifanya kwenye taasisi?
Mimi ni afisa habari. Afisa habari na uhusiano wa umma.
Kwa hiyo mule kwenye masuala yote yanayohusu na taasisi, wewe ndio ambao unazitoa zile taarifa.
Ndiyo.
Haya, kwenye hiyo taasisi ambayo umesema inajishughulisha na nini?
Elimu, mazingira, sana sana mambo ya mazingira.
Mazingira yepi? Mazingira yapo mengi.
Mazingira mfano kuokota chupa za plastiki, takataka za plastiki. Takataka za plastiki ni wengine wanaona ni taka, ila pia ni fursa. Watu wakitupa, sisi huwa tunaokota, pia tunajipatia fursa, tunajiunga na taasisi mbalimbali, kwa hiyo tunapata ushirikiano tofauti tofauti.
Amina, tokea mdogo labda ulikuwa unafanya yani mwenyewe kwenye ndoto zako hasa ulikuwa unataka uwe nani? Kwa sababu hapa ambapo umefikia pia ni pakubwa, lakini ni binti mdogo.
Mimi tokea mdogo nilitaka kuwa Mjasiriamali mkubwa.
Inshallah utakuwa.
Inshallah. Kwa hiyo kila nikizidi kusoma huku najishughulisha na mambo mengine, mfano kumsaidia mzazi wangu kazi. Huku nasoma, huku niko kwenye taasisi, huku pia namshughulikia, namsaidia mzazi wangu kazi tofauti tofauti. Najua kuugawa muda wangu jinsi gani nasoma, naenda kunako taasisi pia namshughulikia mzazi wangu.
Mimi nataka turudi hapo hapo katika hizo chupa za plastiki mnazoziokota, mnafanyia nini ili tupate kujua na zinaleta faida gani? Kwa sababu machupa tunayatupa tu kwenye daladala, mtu akishakunywa maji analirembea tu, na mengine tukimwona mtu anaokota kota machupa mitaani huko tunaona jamaa hana issue.
Yapo mengi.
Labda hizi chupa zina faida gani, au hizi takataka hizi za maplastiki za chupa zina faida gani katika hii huo ubunifu ambao umekuja nao?
Haya, ubunifu wa taka za plastic, watu wanaona kama ni taka tu, ila sisi tunaokota tunaenda kubuni mapambo aidha katika maofisi, tunazifanya fanya mpaka zinakuwa mapambo katika ofisi.
Okay. Kwa hiyo mmeshawahi kupeleka kwenye ofisi mkaipamba kupitia chupa?
Yes, ndio.
Na mapambo hayo mapambo yanakaaje?
Design gani?
Unaweka mfano yale machupa makubwa ya plastic, una design vizuri, kama nje unatia mapambo mapambo, maua maua, halafu juu unakuja kuweka tu ua linakuwa ni pambo kama katika ofisi yako.
Okay. Okay. Hongereni sana.
Asante.
Na kuna elimu yoyote ambayo mnatoa kwa wananchi juu ya huo uokotaji wa hizo chupa?
Maana ubunifu mkubwa.
Tunakuwa tunatoa elimu.
Na okay.
Tunapitia maskuli, tunaenda kama mule skuli watu wanatupa tu, wanachanganya chupa za plastiki umo, makaratasi umo umo, kwao tunaenda kuwapa elimu kwamba taka za plastiki ziwekwe mbali na taka za kawaida ziwekwe mbali, ili sisi tukipita tunachukua taka za plastiki tunaenda kujipa sisi faida.
Na nyinyi mnakuwa mnapita, sio kwamba mnasubiri labda wale zile ambazo wanaokota.
Tunakuwa tunapita.
Okay. Kuna wale watoto ambao huwa wanaokota chupa yoyote tu wanauza, labda wale vipi? Wamununui kutoka kwao?
Wale
Na chupa zenu zinakuwa zina vigezo fulani, labda chupa ziwe hivi tu au zozote maana.
Chupa zozote tu, baadaye ndo tutaenda kutenganisha hizi za kama za rangi mbali, za rangi nyingine pia mbali.
Okay. Amina, umetuambia hapa una familia na unaishi na wazazi nyumbani na unajitengea pia muda wa kusoma na muda wa kwenda kwenye pirika zako.
Ndio.
Labda kuna wanawake wengine ambao tuseme age ya kwako wewe, ambao umri mnaendana pia, wameshirikiana na wewe au uko wewe kama wewe na ukajiingiza kwenye taasisi?
Kwa mimi nilikuwa na shoga yangu, nilimuelezea sana kuhusu haya, ila akaona kama ni jambo la kawaida tu, ila kwa sasa anaiona faida yangu, anatamani na mimi afike kama nilivyofika mimi, lakini hawezi kufika shaharakia katika ndoa.
Okay.
Na baadhi ya waume hawawezi kukupa muda ya kufanya haya unayoyafanya mimi sasa hivi. Kwa hata mimi ningeharakia, siwezi jua ningepata mume gani, asingeniruhusu kufanya mambo kama haya, asingeniruhusu kwenda chuoni kufanya mambo ya taasisi na mambo mengine tofauti.
Wapo wao. Okay, kwa hiyo mwenyewe unasema bado bado sana.
Bado kidogo.
Na malengo yako kwanza.
Yes.
Amina, ninavyokutazama kama hujapitia kwenye harakati zozote za kupambania nafasi za uongozi ukiacha hii kwenye taasisi?
Nimepambania
Wapi?
katika jimbo la Mwanakwerekwe. Kwa sasa mimi ni kiongozi wa jimbo kwa vijana wote, ni matron wa jimbo zima.
Je. Okay. Hongera sana.
Umewezaje? Umewezaje?
Katibu wangu ameniona kwamba naweza, ameona kama nasoma na huku pia ni kiongozi katika taasisi. Nisingekuwa kiongozi na yeye asingeviona vigezo vyangu vya kuniteua mimi kiongozi katika ile jimbo.
Okay.
Okay.
Na hakuna dharau ambayo wanakufanyia kwa sababu labda ni mdogo na we ni kiongozi, unaongoza wakubwa kwa pengine katika taasisi, katika jimbo la Mwanakwerekwe?
Katika ulimwengu huu hakuna wanaopendwa na wote wala kuchukiwa na wote. Kwa hiyo wapo ambao wanaonidharau, walikuwa wengi, ila kwa sasa washaanza kupungua, wananiona.
Okay.
Wanaona kama nafaa.
Hebu Amina tuambie, kwa sababu watu wengi wanahisi Kama ukitaka kusoma uache mambo yote, usitiki kwenye masomo, au wengine mtu anakuambia mimi bora niende zangu kwenye taasisi lakini kwenye kusoma itakuwa ngumu. Hebu waambie sasa, hasa kwa upande wa wanawake ambao wengine mtu masomo anayoona magumu sana, na kuna stage ambayo tunafikia wanawake huko labda huwa tunawachia zaidi wanaume, lakini kwa sisi kwenye kusoma nasema mimi bora nijishughulishe na mambo mengine, lakini kwenye kusoma, ila wewe tunakuona unasoma na upo chuo kikuu, si ndio?
Yes.
Lakini bado unafanya pirika jimboni, unafanya pirika kwenye taasisi kama hiyo. Hebu tuambie, kwa sababu kuna wengine sasa hivi wanahitaji kuwa kama wewe.
Haya. Wanahisi kama mimi nipo kunako taasisi siwezi kushughulikia kusoma. Kama sijasoma hiyo taasisi ingenichagua vipi?
Ndio.
Na hiyo uko kunako jimbo, kama sina elimu sijachagua kunako taasisi, jimbo lingeniona vipi kama mimi nafaa kwa kiongozi? Kwa hiyo huku unaweza kufanya kazi za taasisi, huku unajitengea muda wa kusoma. Kunako taasisi yapo mengine huyajui, ila chuoni unapewa mafunzo unayajua, na ndio maana mpaka kunako taasisi mimi mpaka sasa hivi naendelea kuongoza wengine. Na katika jimbo pia hivyo hivyo, elimu nyingine unazipata chuoni, huku jimboni hupewi hasa. Kwa hiyo jinsi gani mtu anaweza kuwa kiongozi na kuwaongoza wenzake. Kwa hiyo tunatakiwa wanawake, yani tusijieke tu, tusome huku pia tufanye kazi nyingine ambazo zinahitajika. Tunatakiwa tuwe jasiri
Kwa hiyo masomo ni muhimu pia, hata kama tunafanya nini, lakini kusoma
sana, ni muhimu.
Muhimu sana.
ni muhimu. Hongera, mi nikupe hongera kwa kile ambacho unakifanya, na labda kwa nafasi yako kuna watu wanakusumbua wakina kama DJ Father, utakuwa umenielewa.
DJ Father.
Yes.
Labda hao vipi wanakupa changamoto hiyo kwamba wewe binti mzuri, labda hivi kwenye taasisi, kwenye jimbo, chuoni.
Chuoni pia.
Haya kawaida.
Hebu subiri.
Hayo mambo yapo, hayakosekani. Kwa hiyo mimi mwenyewe nakuwa nina akili jinsi gani wa kuishi nao au jinsi gani wa kuwakataa. Mimi wakija kama huwa nawakataa moja kwa moja, kwa sababu nikideal nao mambo yangu mingi yatapotea.
Ndiyo. Kabisa.
Kwa hiyo nadili sana kutoka katika kazi.
Okay.
Hayo mambo mengine yatakuja baadaye.
Sawa sawa. Na yatakuja tu na atayakuta.
Atakuja tu kwa uwezo wa Mungu.
Yapo hayo na yameumbwa pia, tutakuja kuyaona.
Wanangu.
Na Bi Amina, labda una sasa hivi unashiriki kwenye taasisi ambayo taasisi ipo umechaguliwa, labda kuna malengo ya kwamba uje uwe na taasisi yako?
Ndio. Lengo hilo ninalo la kuja kuwa na taasisi yangu. Hakuna asiyetaka kitu kizuri hapo baadaye. Kwa hiyo mimi lengo hilo ninalo, na ndio maana mpaka sasa hivi nasoma, nashughulikia taasisi, naangalia mwenendo gani ule wa taasisi unaoenda, ili na mimi nije pata kazi yangu, nije kujifungulia taasisi yangu mimi mwenyewe. So lazima nitegemee. Kwanza unatakiwa usitegemee kitu, ukae kwenu uje ajiriwa. Hicho kitu acha.
Ndiyo.
Unatakiwa tuache sasa.
Kuna changamoto moja kwa nyinyi ambao mnasoma soma, na tukiliangalia kwenye jamii watu wengi wapo. Wewe unajisomesha mwenyewe au kuna mchumba anakusomesha?
Sasa mchumba gani nakakwambia hana.
Hapana.
Labda store.
Dida wewe tulia.
Hamna mchumba ambaye ananisomesha. Anayenisomesha ni mzazi wangu, pia na mimi mwenyewe najisomesha.
Kwanza hatutaki kusomeshwa na wao.
Na chumba tena baadaye
Hatutaki.
Kuna wengine
nimemsomesha yule.
Baadaye aje kwambia umesahau yote niliyokusomesha.
ni changamoto kweli mtu hizi changamoto lazima tuulize, na hususan wao chua chua. Pengine huku anasema anasomeshwa na mzazi, lakini pengine huku na jamaa naye anatoa kijimshiko mshiko.
Anasomeshwa. Na hiyo ni mbaya hiyo, Emi.
Hiyo ni mbaya.
Sana.
Kwa hiyo wewe unasomeshwa na wazazi.
Mzazi wangu mmoja tu, na mimi mwenyewe pia nakuwa namsaidia.
Sawa sawa. Masuala haya chumba chumba una.
Hana.
Tukirudi katika taasisi, kitu gani unajivunia tangu uwepo katika hiyo taasisi ya vijana?
Najivunia vitu vingi. Kwanza tunapata fursa ya kumuungana na taasisi nyingine. Hiyo taasisi nyingine kama wametununua sisi tuwasaidie kazi, halafu wanatulipa. Kwa hiyo wakishatulipa tunakuwa tunapata faida nyingi. Kwa hiyo na mimi pia najipatia kipato na kuwa namsaidia mzazi wangu, nazidi kujisomesha.
Ndio.
Okay. Na labda mama anapeleka gani zaidi ambazo unamsaidia?
Biashara tu za vyakula, kwa hiyo nakuwa namsaidia.
Oda.
Okay.
Yes.
Hongera sana. Sisi tukushukuru, lakini pia tukupe baraka kubwa kupitia kipindi cha Chapuo, lakini pia kwa kile ambacho unakifanya kama afisa habari. Na afisa habari unatakiwa lazima udili pia na waandishi wa habari kama sisi.
Ndio.
Unapita kwenye vyombo vya habari kuitangaza taasisi yako?
Tunakuwa tunapita kwa sababu tupo na wenzangu.
Ah, okay.
Okay.
Tunakuwa tunagawana majukumu.
Asante.
Haya, karibu. Father, una lolote?
Sina.
Una eh? Haya.
Ashamaliza.
Najua leo
Hataki maswala sijui ya kuolewa, hataki sijui maswala nini.
Hatari kweli kweli.
Mimi nikwambie tu Father, sasa hivi wanawake wote hawataki kusomeshwa na nyinyi kwa sababu mna visasi.
Ndio.
Umeona eh? Tena Amina, yani hilo lazima uchukue kwa sababu mtu atakusomesha tokea ukiwa binti mdogo.
Si kwa makubaliano.
Hakuna cha makubaliano.
Makubaliano
Binti mdogo.
Sikiliza, tutaenda kurekodi hao ambao yamewakuta, tutakuja kuyaleta.
Na ndio maana anawakuta kwa sababu mwisho wa siku mchumba sijui mume naambiwa humjui.
Hata mvaranda.
Leo utaanza kumchumbia kumsomesha binti ana miaka 21 yuko chuoni. Chuoni anawakuta wazuri zaidi. Mwisho wa siku wewe umetoa vijipesa vyako, unaanza kumletea kisasi huyu, kwa nini umenikataa? Ilikuwa bado muda hujafika.
Na mtu anabadilisha maamuzi.
Hilo limekugusa
Hatutaki kusomesha.
hilo
Tunasema kitu ambacho kipo.
Tena
Kashakula pesa Amina mchezo. Asije kuleta leta huku bwana.
Jamani, mimi sijala pesa ya Father.
Hatari.
Haiwezekani ulitilie mkazo hilo.
Mimi sijala pesa ya mtu kwenye masomo na siitaki, na bado naendelea kusema siitaki. Na nisomeshani kwani mwenyewe si ninajiweza bwana.
Kwa majina mimi naitwa DJ Faza, baba wa DJ Zanzibar nzima. Kuna mkate mgumu mbele ya supu na kimaji mjini bila mtu. Tuonane kesho panapo majaliwa. Nimeanza mimi leo.
Naomba niwashukuru kwa kupata fursa hii ya kuja hapa, maana haikuwa rahisi. Wengi wanatamani kuja hapa ila hawakupata hiyo fursa.
Karibu tena.
Kwa hiyo nawashukuru sana. Pia napenda kupeleka pongezi zangu kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni mwanamke jasiri mpaka sasa anaiongoza nchi vizuri.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio,
Sio wa Zanzibar. Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Asante, hongera kwa hiyo na wewe unapita mule mule.
Yes, inshallah.
Hongera sana.
Pia napenda kupeleka shukrani zangu kwa katibu wangu Saidi Saleh Saidi maarufu Saidi Lila. Salamu zimfikie Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutuletea mambo mazuri katika jimbo letu la Mwanakwerekwe, kutuletea flyover, soko la kisasa Mwanakwerekwe, pia barabara za ndani.
Nyumba ya wasanii naiona pale.
Yes.
Ipo kwenu
Kwerekwe pale. Mimi nikupongeze, lakini kikubwa zaidi usikate tamaa. Hakikisha malengo yako yanafikia kama vile ambavyo wewe umepanga. Mimi naitwa Shahamadi, mama mipango, mwenye mipango yangu mjini. Tuonane kesho panapo majaliwa, lakini kwa wale wenye ving'amuzi vya baiti tuonane leo saa 8 mchana.
Asante sana jamani, nami niwashukuru sana wale wote ambao tuko pamoja kuanzia saa 4 kamili hadi wakati huu. Asante madirekta wote, wapiga picha mpaka tunaonekana huko ulimwenguni kote, tunawashukuru pia.
Mpiga picha nimemwona.
Mpiga picha umemwona eh?
Umeona?
Tunawashukuru pia jamani.
Leo kaja.
Kesho nayo siku tutakuwa hapa muda na wakati kama wa leo. Tuwatakie kila la heri, Jumatano njema na mchana mwema. Muda mchache tutaenda kuungana na wenzetu kule kisiwani Pemba, lakini sasa tunaondoka hapa na mkono wa dhahabu utaleta burudani zaidi.
Dawa yake muibie mume.
Toba.
Mwanamke.